Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika Love Covers. Hii ni podcast yetu nzuri kabisa ambayo tunakutana na kushare mambo mengi sana yahusuyo ufalme na mahusiano yetu katika maisha yetu ya kila siku. Na mimi naitwa Pastor Sam Gripa, nipo na mke wangu mzuri.
Sijui kwa nini nijue utasema mke wangu mzuri.
Ni lazima.
Rehema Gripa.
Watu wa Mungu, leo tuna furaha kubwa sana kwa sababu ndani ya nyumba tuna watu wazuri na wathamani sana. Pastor Josiah pamoja na mama yetu mzuri Nuru. Karibuni sana jamani.
Tunashukuru sana.
Tumefurahi sana kuwa na nyie siku ya leo. Na unajua nikipata nafasi, na naamini siku moja nitakuja kupata nafasi ya kuzungumza haya.
Barikiwe sana sana.
Brother Josiah au Pastor Josiah amekuwa mtu mwema sana kwangu, na hasa kwenye huduma. Unajua watu wasiofahamu, kuna wakati tulipitia changamoto ya eneo la kuabudia na alitusaidia bwana, tuliabudia pale Essence karibia mwezi mzima pasipo gharama yoyote ile, pasipo usumbufu wowote ule.
Yeah. Yeah.
Nichukue nafasi hii kukushukuru sana Pastor.
Nashukuru, tukufu kwa Mungu.
Asante sana kwa kuwa sehemu ya huduma yetu na kazi ya Mungu kwa ujumla.
Amen. Nashukuru sana. Glory to God.
Tunajisikia vizuri sana kuwa na ninyi siku ya leo, na tunaamini yote ambayo tutaenda kuyazungumza yatakuwa na msaada kwa watu wa Mungu.
Nafurahia. Amina, amina. Mungu atupe neema.
Nadhani mara ya kwanza kabisa kukufahamu Pastor ilikuwa kutoka kwa rafiki yetu, ni marehemu anaitwa Brother Philbert Kajuna.
Yeah.
Ilikuwa mara ya kwanza kukufahamu kwa sababu nilikuwa karibu naye na mara kadhaa alikuwa akikuzungumzia.
Yes, yes. Wow, yeah. Yeah. Yes, yes.
Na kwa kweli kwa watu ambao walikuwa wanamfahamu yule mtu wa Mungu hawawezi kupinga wala kukataa hekima aliyokuwa nayo katika umri mdogo kabisa.
Yes, kabisa.
Hekima aliyokuwa nayo, maarifa aliyokuwa nayo, ubora katika kufanya vitu.
Yeah, that's true.
Na sasa kama niliwahi kuwaza siku nyingine nikasema kama yeye yuko hivi, huyu mtu ambaye anasema ndio baba yake anayemlea, maana yake yuko zaidi ya hivi.
Yeah.
Natamani sana Pastor tuanzie hapo, tuweze kujua namna ambavyo ulikutana na yule mtu wa Mungu na pia namna ambavyo uli manage kutengeneza kile ambacho kipo ndani yake mpaka kufikia vile alivyokuwa na vile tulivyokuwa tukimfahamu.
Okay, wow. Wow. Umeni-inspire na hiyo story kabisa. Sikujua kama ungeanzia hapo kwa sababu hata na mimi nadhani though mimi naweza nikasema nilikuwa namfahamu ndugu yako. Sijui ni kaka ni mdogo ni kaka yako ya Ima, kwa sababu yeye ni mwanamuziki na by that time na mimi nimeanzia kwenye music huko.
Yeah, ni brother, yeah. Kabisa.
Mpaka sasa hivi nafanya music lakini sio kama nilivyokuwa nimeanza kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa najua kuna mdogo wake Ima anaitwa Sam.
Okay.
Hivi Diki pia kuna Dickson Gripa ndo mkubwa nadhani ya.
Ndio, kuna Dickson ndio mkubwa ya kabisa.
So lakini Philbert pia aliniintroduce by that time katika uhai wake aliniintroduce jina Sam Gripa na ilinipa niweze kufuatilia vitu ambavyo uko unavifanya. Na I was so touched katika age ambayo naamini ndio Mungu ametupa neema.
Nashukuru sana
Inawezekana nikawa na umri mkubwa kidogo kuliko wewe, lakini nikitazama vitu ambavyo uko unavifanya by that time ni vitu ambavyo vilikuwa vinani challenge.
kabisa, kabisa.
Inawezekana ilikuwa sikuoni wala unioni ni kinani, lakini nikiona mtu mwenye umri wa kiasi hicho alafu anafanya vitu kama vile.
Yeah.
Well, Philbert ni wakati niko DIT alinikuta nasoma pale, nachukua bachelor yangu.
Ndio. Okay.
Nadhani nilikuwa niko mwaka wa pili wa tatu, mwaka wa tatu. Yeye ndo anakuja kuanza mwaka wa kwanza.
Okay.
Na alipofika tu chuoni nadhani alilocate watu wake wa muhimu. Kwa hiyo alinikuta fellowship na mimi nikamlocate kwa moyo wake unyenyekevu.
Yeah.
Na kwa sababu alikuwa ametoka kijijini, ndicho ametoka, ndio toka sehemu ambapo sio, yani hakuna, kuna vitu vingi vilikuwa havipo. Kwa hiyo uko unamuona ni muoga kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo kwenye fellowship kwa ni muoga. Nizungumze tu, tunaweza kusema wakati mwingine unajua Sam wewe ni mchungaji na una washirika.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Kuna washirika unaweza ukawaona ukajua kabisa huyu mshirika anakuchallenge hata wewe maisha yako ya kiroho kuweza kukua.
Yeah.
Sijui kama wewe mwenzangu unakutana na hivyo.
Yeah. Yeah.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mimi kundi la Essence of Worship kuna watu mmoja, wawili, watatu, wengine wanani challenge mimi spiritually kugrow. Philbert alikuwa ni mmoja wa watu kwa sababu alikuwa anampenda Mungu pasipo kificho na alikuwa mnyenyekevu sana. Wakati mwingine nilikuwa namwambia ni kama vile unyenyekevu wako watu wanautumia vibaya.
Na kuna kipindi namshukuru Mungu akaanza kuwa bold, kwa sababu watu walikuwa wanamuutilize vibaya kupitia how humble he was, kwa sababu alikuwa hawezi kusema no.
I see. See.
Mke wangu anaweza akathibitisha hilo, alikuwa hawezi kusema no, alikuwa ni mpole sana. Kwa hiyo Philbert, sikutumia nguvu kubwa. Unajua sisi kama wachungaji pia unaweza kukutana na vijana ambao you need to disciple them.
Yeah.
Mimi mwenyewe nimekuwa discipled na watu. Kwa hiyo kuna muda unaweza kukutana na watu ambao they are very hard.
Yeah.
Na Mungu ndo amekupa, inabidi wasogeze somewhere. Lakini Philbert sikutumia nguvu kubwa. Alikuwa ni mtu ambaye ni msikivu sana. Kwa hiyo huduma ya Essence of Worship from the beginning yeye alikuwepo.
I see.
Na huwezi kuamini, kuna baadhi ya vitu nienda alivi-initiate.
I see.
Hata YouTube channel unaiona ni Philbert.
Ah.
Nakumbuka tuko Faith Music Lab, akasema, baba unajua naweza tukarekodi, tukaanza kurekodi tu tukawa tuna share.
I see.
Mimi hata nilikuwa sijui YouTube ikoje by that time. 2017, you can imagine. Nilikuwa sijui YouTube ikoje. Kwa video za kwanza unazoziona ziko YouTube, alishare Philbert.
I see.
Yes. Kwa hiyo what I can say, Philbert alikuwa ni kijana mpole na sikutumia nguvu kufanya discipleship kwamba kufikia, nachomshukuru Mungu na yeye alijitambua. Kwa hiyo akawa anawatafuta watu wenye haiba yake. Unajua hiyo book, wewe unaandika vitabu. Alikutana na kina Nanauka,
Ndio.
watu ambao wana haiba ya vitu ambao walikuwa wamebeba katika umri wake. Unajua Philbert nadhani amefariki ya miaka 23 kama sijakosea. 23 years, 24 years.
Kabisa.
Is it? Ni 25 eh?
Five fun.
Yeah, lakini ameanza kufanya hivyo vitu akiwa na miaka 22 hapo 21. Mpaka amekuja kuoa. Sasa fikiria, yule kijana alizikwa na askofu jue.
Kabisa nakumbuka.
Kuna watu wakubwa walikuwepo pale, wewe ni shahidi.
Kabisa.
Kwa umri ule kijana mdogo kufariki na kugather, inamaanisha kuna legacy aliacha.
Kabisa, kabisa. Aliacha. Yeah.
Kaandika kitabu yule mwamba.
Yes, na nakumbuka hata baadaye kitabu chake kilipokuwa kinazinduliwa walikuwepo watu wakubwa pale.
Yes, yes. Kina Sokile.
Ule ukumbi wa CCC ulijaa.
Pale palikuwa pamejaa ndugu yangu. Sokile, wakina Nanauka, wakina nani, wote walikuwa wanafahamu kitu ambacho amefanya. Na ni kijana ambaye amemaliza chuo nadhani ni kama ndani ya mwaka mmoja au miwili, mwaka mmoja
Kama yani hardly one.
1 year, hardly 1 year amemaliza. Akafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukadhani, unaweza ukachukulia hata mimi mwenyewe kipindi kile, unajua alikuwa bado sio kiivo sana.
Yeah.
Kwa sababu Philbert najua hatukuweza kurekodi naye album ya kwanza kwa sababu ya changamoto ya kazi. Nadhani alikuwa amebanwa. 2019 unajua alikuwa yuko kwenye audience. Ndo album ya kwanza Bwana Unatawala. Lakini alifanya audio. Audio alifanya.
Okay.
Audio alifanya. Lakini video alishindwa kurekodi kwa sababu ya changamoto ya kazi. Alikuwa ameshaanza kubanwa. Na mimi nilikuwa namuencourage sana. Hata sasa hivi na encourage vijana wengi sana. Si unajua saa nyingine unapenda kutumika na watu, kaa na watu, lakini nilishaona maisha yake yameanza kwenda somewhere na kazi alikuwa ameshaanza kuflourish. Nikamwambia sasa kwa kipindi ulichonacho fanya kazi.
Okay.
Fanya kazi tu kwanza, alafu baadaye we can join tena kwenye ministry.
I see.
Kabisa, kabisa, kabisa. Nilimwacha afanye.
Hiyo nayo.
Hey.
Pastor, kuna jambo lingine umezungumza kabla sijakuuliza swali ambalo nipo nalo hapa. Ulizungumza kuhusiana na naweza nikasema ni tabia isiyo nzuri ya baadhi ya watu kuchukulia unyenyekevu wa wengine kama sababu ya kuwatumia vibaya.
Yeah, yeah.
Na kwa namna moja ama nyingine umetuelezea kwamba ulijaribu kumsaidia, ulimsaidia Bwana Philbert katika hilo eneo. Kwa kijana ambaye anasikiliza sasa hivi na hana mara nyingine huo uwezo wa kusema hapana, anatumika tu kwa namna yoyote kwa watu wowote kwa sababu tu ya ule unyenyekevu wa ukweli kabisa. Yaani yeye ni mnyenyekevu genuinely kabisa, lakini hana uwezo wa kupambanua wapi nifanye na nani nifanye vitu kama hivyo.
Yes.
Tunaweza tukamsaidiaje pasa kijana wa namna hiyo?
Na kwa watu ambao ni wapole na wanyenyekevu, yani niseme ni wapole, kwa kweli ni kitu ambacho wanahitaji msaada. Kwa sababu unajua unaweza ukakuta maisha yako hayasogei kabisa. Unahisi kama unasogea lakini usogei. Kwa sababu gani? Kila mtu anakupenda. Na kila mtu anataka kuwa na wewe.
Yeah.
Lakini wengine wanataka kuwa na wewe ili watumie ulichonacho. Kutokana wameshaona bana Sam, huyu Sam unajua ukimuita muda wowote anatokea tu. Kwa hiyo yani anaweza akakuamulia taratiba.
Anakupigia tu simu, "Hello, Sam ulipo? Njoo bana hapa," kwa sababu anajua huwezi kusema hapana.
Yeah.
Sasa namna ya kuwasaidia watu kama hao ni kuendelea kuwatengenezea kitu inaitwa boldness na identity, knowing themselves, who they are.
Okay. Mm. Mm.
Wasije wakafeel kwamba, unajua kuna ile mtu anahisi pasipo Pastor Josiah I cannot stand.
Mm.
Kwa hiyo hata kama unamfanyia discipleship, umfanyie discipleship kwenye level.
Mm.
Kwa nini natumia neno discipleship?
Mm.
Hujasikia natumia neno mentorship sana.
Yeah.
Nafuata mfumo fulani. Yesu alikuwa anawafanya watu kuwa wanafunzi.
Wanafunzi, yeah, sure.
Na sisi tunawafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu.
Mm.
Literally we have to do that. Of course mentorship ndio ipo, hiyo ni kitu ambacho ni kitu kingine naweza kuzungumzia, lakini kikubwa sana ni kumsaidia mtu to know his identity na kumsaidia awe na boldness ya kujiamulia maisha yake. That's what nilikiweka kwa Philbert. Kwa kuna wakati mimi nimwambia kabisa, sitaki watu wakuonee huruma. Unajua kuna ile ukitokea tu kwa sababu labda unakaa sehemu wanajua unatokea kwenye ghetto fulani halina vitu nini, wanaelewa saa nyingine umevusha ujala nini.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuna watu wana sympathy, wanakuonea huruma. Nikamwambia refuse kukaa watu wakaanza kukuonea huruma. Wajue kwamba wanakuhitaji, kama wanakuhitaji wanahitaji kitu kutoka kwako, na kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo njia moja ya kuwasaidia it is to help them to know their identity in Christ. Yes, utashangaa tu wana gain. Ndio unashangaa mtu anajiona, Philbert was giant, mimi nakwambia.
Mm. Yeah, kabisa.
For God's sake, Philbert was giant. Alifika mahali mimi anani challenge.
Mm.
Ukienda ukikuta vitu ameandika Kiingereza anachokiandika mtu katoka Bukoba huko.
Yeah. Yeah. Hey, hey.
That was a challenge.
Kabisa, kabisa, kabisa.
That was a challenge.
Kabisa.
Lakini ilikuwa ni rahisi tu hiyo kwamba nilimsaidia kujua tu who he is na boldness. Mungu alinisaidia kuna nini.
Okay.
So, Pastor, speaking of boldness, I know there's a thin line between being bold na kuwa na kiburi.
Yeah. Yes.
Yes, so jaribu hapo kumsaidia mtu, maana mwingine mtu anaweza akaa, yani anahisi kwamba he or she is bold,
Yeah. Ana kiburi.
Yeah.
lakini kumbe no, na kakiburi fulani hapo kako
Ni pride cha uzima.
Eh.
hapo.
Kabisa.
Tusaidie watu hapo.
Ni kama ilivyo unyenyekevu na upole.
Eh.
Yeah.
Yeah.
Unaweza ukajikuta mpole, watu wakadhani wewe ni mnyenyekevu, kumbe wewe ni mpole tu.
Mm. Mm.
Mkimya. Yeah,
Yeah.
Kimya, mama ameweka vizuri.
thank you my wife. Thank you my wife. You have said it. You have said it.
Kabisa, kabisa.
Sasa ni kweli kabisa. So ndio maana nimesema kama umenielewa, boldness, helping him or her to know, kumsaidia yeye kupata identity yake in Christ.
Mm.
Mtu akishapata identity yake ndani ya Kristo, lazima maisha yake yatakuwa yana portray au yana image ya Yesu.
Mm. Yeah. Yeah.
Na kwa Yesu tunajua hamna pride.
Kabisa.
Kwa kumsaidia mtu kuwa boldness sio katika yeye, katika Kristo.
Yeah. Christ.
Mm.
That's powerful.
Sijui kama tumeelewana.
Hiyo yenyewe hiyo.
Kwa hiyo ndio maana Paulo, wewe mchungaji, na napenda kwa sababu one of the thing I like about this pastor, mke wangu jana kaa naye karibu tu, scripture base, yuko vizuri sana.
Ndio.
Yeah.
Utukufu kwa Mungu basi, nashukuru.
Kwa hiyo kati na yeye challenge nyingine na challenge katika age hiyo anayo hiyo.
Yeah.
Lakini Paulo alisema mimi sikuja kwenu kwa maneno matupu.
Nashukuru. Mm. Yeah, kwa kweli.
Kama unakumbuka kwenye Wakorintho.
Yeah, na Korinto kabisa.
Akasema sijaja na wisdom ya ulimwengu ili imani yenu isiwe kwangu mimi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
So when you want to introduce something kwa mtu, usitumie hekima ya kwako. Seek the wisdom of God kumsaidia yule mtu kujifahamu yeye katika Mungu, ili imani yake isije kuwa kwako na kwake yeye mwenyewe, ili iwe katika Kristo.
Sawa. Katika Kristo.
Kwa hiyo cha kwanza cha kumuintroduce, unamuintroduce nani? Kristo ndani yake.
I say.
Yeah.
Hiyo yenyewe.
Kubwa sana.
Tugeukie kwa mama. Hiyo ni kubwa sana.
Yeah.
Tupo na pastor, anatema vitu tu hapa.
Balaa.
Mama, tumzungumzie tena marehemu Kajuna. Najua kwa kweli kumzungumzia inatumiza kwa namna moja au nyingine, lakini tunapoyazungumzia mazuri yake inaweza ikatufundisha vitu vingi sana.
Yeah. Mm. Mm.
Yule jamaa alioa akiwa na umri mdogo sana.
Yeah.
Sasa sijui inafaa kusema hivi, lakini alioa katika umri ambao haikutarajiwa yeye kuoa.
Yeah. Yeah.
Na vijana wengi sasa hivi ya.
Unlikely vijana wengi sasa hivi.
Na kuna huku nje kuna maneno, mitazamo, misemo ambayo huwa inazungumzwa kwa habari ya Umri ambao kijana anapaswa aoe, kwamba inabidi awe amejipata, mambo yamekaa vizuri, yani amemaliza mambo yote ya dunia na kila kitu. Na amemaliza yote, ili akiingia atulie. Akiingia atulie. Mama, naamini wakati ambao yule ndugu anaoa ulikuwa tayari upo na baba hapa bila shaka kabisa.
Kabisa.
Uliposikia yule jamaa anaoa ulimuonea huruma kiasi gani?
Nilishtuka kwanza. Nilishtuka. Unajua kama ulivyokuwa unaongea na pastor Kajuna, at some point alitufanya tukawa kama wazazi wake hapa mjini.
Ndio. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni kwa mfano mimi, yani alikuwa ananitreat kama mama yake.
Mm.
Kwa hiyo yani hakuna kitu alikuwa ananificha.
Se.
Kwa hiyo nadhani hata kabla hajamwambia baba, alikuwa ameshaniambia, akaniambia mama.
Alianzia kwa.
Na hiyo ilikuwa wakati sisi tumefunga ndoa 2017.
Okay.
Akaniambia 2019.
Mm.
2019.
Yeah.
Yes. 2019 mama naoa.
I see.
Nikamwambia you are not serious.
I see.
So all I can say, ameongea vizuri hapo pastor.
Mm.
Yaani Kajuna alikuwa kuna mahali alipojitambua ilimpa boldness fulani ambayo siwezi kuielezea.
Mm.
Yeah.
Yaani alianza kuchukua hatua. Unajua hata the way alivyokuwa anatafuta kazi, anatafuta kila kitu alichokuwa anakipata ni kama kilikuwa kinamsaidia kuona hatua yake moja ya mbele. Kwa hiyo naweza nikasema wengi tuna kama tuna script tunayo labda ya umri, sijui nimejipatapataje na nini, lakini all I can say ndoa inahitaji watu wawili na hasa yule muoaji awe amejitambua.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yeah.
So Philbert alifika mahali ile boldness ni kama ikawa ina pave way, kwa sababu mimi nakumbuka kuanzia kazi ya kwanza aliyoipata ambayo ndo mpaka ikawa inamfanya hata kwenye huduma akawa ame slow down.
Mm. Mm.
Alipata kazi fulani ya mechanical engineering kwenye kiwanda fulani hivi, akawa anashinda maeneo
Maeneo ya Pugu,
Okay.
ya Pugu kule, akawa anashinda usiku, anaamka asubuhi na nini.
Buguruni huko. Yeah.
Ile kazi ilikuwa haieleweki, lakini alikuwa anapambana, ananiambia nafanya hii lakini najua Mungu atanipa kazi nyingine nzuri zaidi.
Yeah.
I see.
So you can imagine siku ameenda kwenye interview, ananiambia mama, naomba niombe, naenda kwenye interview leo, naitaka hii kazi ya Tanzania
TC,
Ndio,
Railway sasa.
yes.
ndio.
Naenda kwenye interview. Sasa ile boldness alionayo, yani hata wewe mwenyewe, yani unajikuta tu it's easy to encourage, unajua unaenda kuipata
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
hii kazi, unaipata. Na kweli Philbert akaipata ile kazi.
Mm.
So unaona hata kupata, kwani kwa sababu kwenye ndoa what you need kama ukisha, kwa sababu kama ni uoga wengi walionao ni kwamba how will I provide, how will I take care of my family.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu alishamfungulia mlango wa kazi, lakini na ile stamina aliyokuwa ameshaijenga mwenyewe katika kujipata, naweza nikasema kwa ufupi, yani hiyo ndo iliyotupa hata na sisi wengine confidence.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Maana kiukweli alikuwa ni mdogo.
Yeah.
Kabisa.
Yani alikuwa ni mdogo. Hilo ni na yes, kwa sababu na sio wewe tu mchungaji, maana
Nilikuwa mwisho kukubali. Najua
Tutakuja kwako Pastor.
my daughter Nora atasikia, lakini kiukweli nilikuwa mwisho kukubali. Baadaye nilikubali.
I see.
Lakini kwa umri wa Philbert na umri wa Nora ni yani kama mwanadamu.
yani tulikuwa tunaona wote ni watoto.
Yeah. Kama mzazi pia
Kabisa kabisa kabisa.
Kama mzazi
Ndio.
haikubali.
unaona.
Hata sisi rafiki zao tulikuwa tunaona hao wanaenda kuteseka.
Yani unaona ni watoto.
By the way, nyinyi mlikuwa bado by that time.
Yeah, iko bado kabisa.
Bado kabisa. Bado kabisa ilikuwa.
Sisi wenyewe imagine, yani sisi ambaye anatuona wazazi ndo na sisi yani ndo
Tunaanza
I see.
tumeingia.
yeah.
So you're like una uhakika. Yani na nakumbuka hata mchungaji, kwa sababu si alioa kanisani kwetu, tunaposali sasa hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Nakumbuka hata mchungaji alitazama, anasema nilikuwa namwangalia Philbert anavyoniambia kwamba anakuja kumuoa Nora. Kwa hiyo everyone was in a panic, lakini ndo nakwambia ile boldness yake.
I was not sure. Yeah.
Mm.
Yani alifika mahali alijitambua.
I see.
Yeah, because by then hata kitabu tulikuwa tumeshaanza kukiandika. Mimi nilibahatika kuwa editor.
Yes.
Kwa hiyo kitabu kilikuwepo tayari.
Ah, okay. Mm.
By then anakutumia pages.
Mm.
Kwa hiyo unamuona, yani mtoto kuna mahali anaenda, lakini tu hii hatua unaona kama mbona kama itakuwa mzigo sana.
See.
Yeah.
Yani bado, lakini tunamshukuru Mungu.
Kwa kuzungumza haya pasta na mama, tunaweza tukaliweka hivi, kama nitakuwa sijakosea sana au nimekosea mtanisahihisha, kwamba hatua ya kuoa haihusiani sana na umri eti.
Kwangu mimi, samahani labda nikukatishe.
Mm. Usijali, nilikuwa nimeishia hapo. Mm.
Umri, narudi narifaa tena kwako wewe.
Mm.
Kuna watu wana umri mdogo lakini wana hekima sana. Lakini pia kuna watu wana umri mdogo. Of course Wanasema kuna maturity. Alikuwa na miaka 25 nadhani by that time, miaka 25.
25.
Okay.
Katika hiyo age, kwa Kitanzania wanasema miaka 18 ni umri ambao tayari kijana na bidii yao ameshaanza nani.
Mm.
Sasa wewe unatakiwa uanze kumwangalia katika huo umri kwamba imekuwa, mimi nimeoa nikiwa na miaka 29. Na nilidhamiria hicho kitu. Lakini kuna watu na miaka 29 bado hawako tayari kuoa. Kuna watu na miaka 25 wako tayari kuoa. Watu wa miaka 33 bado hayupo tayari kuoa. Kwa level alikuwa anajitambua Philbert, ilikuwa inatosha kabisa. Kwa hiyo mimi naweza nikazungumza nini? Umri hatuwezi tukaskip umuhimu wake. Hatuwezi tukaskip umuhimu wa umri, watu wanielewe vizuri.
Yeah.
Lakini pia kuna mazingira ambayo Mungu anaweza akayafanya vizuri kabisa, umri kawa sio sababu. Kwa sababu Mungu anaweza akawa ameshamwandaa mtu muda mrefu sana. I remember hivi mimi naitwa Josiah, eh?
Mm.
Josiah was a king akiwa na miaka 16.
Kabisa.
Si ndio? Akiwa mdogo, yeah. So one of the thing, nadhani kuna vitu Mungu ambavyo anaangalia kwa mtu.
Mm.
Haswa kwetu sisi ambao tunataka ile inaitwa biblical marriage, yani ile ndoa ya kimungu.
Mm.
Inamaanisha ni Mungu tu amwandae mtu akiwa yuko tayari. Wengine wanaandaliwa kwa miaka mingi. Unaweza mtu anaandaliwa mpaka miaka 40.
Ni kweli.
The ways of God you cannot measure.
Mm. I say. Una swali mke wangu kabla sijatupa ili moja ya balaa sana.
Hata sina swali, ni kuongezea tu hapo kwa kusema kila mtu anaandaliwa kwa interval yake
Mm.
Yeah.
kulingana na nini ana carry
Yes.
Mm.
na nini anaandaliwa kwa kukifanya. Kwa maandalizi yanategemea na umebeba nini.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah.
That's meant to hapo.
Ah, we umetisha sana mke wangu. Yaani umeweka vizuri sana hiyo. Pastor na mama ni waombe kabla sijauliza swali ambalo Pastor umegusia hiyo point ya mwisho hapo, na kama nitasahau nitaomba mnikumbushe juu ya biblical marriages.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtusaidie kutupitisha kidogo kwenye safari yenu ya mahusiano mpaka ndoa.
Mm.
Naamini watu wengi watajifunza.
Yeah.
Mm.
Alafu tuje kwenye hilo swali la ndoa za kibiblia ambazo zina msingi kwenye Biblia, huwa zinapaswa kuwa na sifa zipi?
Mm. Mm.
Yaani kama mtu anatafuta akae kwenye huo msingi, anapaswa kuangalia nini na nini aachane nacho ili tutengeneze ndoa ambazo zina msingi wa neno kweli kweli.
Wow. Yeah. Mm.
Yeah.
Maybe my wife, you have to start.
Wewe si ndio ulinifuata?
Tuanzie hapo hapo, ilikuwaje akakufuata?
Hapo hapo.
Wow. So sisi tumeanza ku date, it was 2013.
Mm. Okay.
2013. Kuna swali ambalo najua hatujataka kulianzia huko juu, lakini lilikuwa lina umuhimu, lina maana fulani kutokana na okay, I have a new name na vitu vingi ambavyo vimetokea this time ni historia pia ya vitu ambavyo vilitokea nyuma.
Mm. Ah. Okay. Okay.
Lakini what I can say, tumeanza kudate tukiwa 2020, 2013, ambayo mke wangu alikuwa anasoma UDSM, chuo kikuu, na mimi nilikuwa nasoma college hapo DIT.
Mm. Okay. Mm.
Kilichotufanya tukakutana ni mambo ya uimbaji.
Okay.
Ehe, tulikuwa tunaimba. Yeye alikuwa ni kiongozi wa praise team ya pale eneo la UDSM, na mimi nilikuwa ni praise team coordinator wa mkoa Pwani.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni bosi wake.
Ah, kabisa. Kabisa.
If we can call it, nilikuwa ni bosi wake.
Yeah.
Sawa.
So 2013 tayari nimeshapita vitu vingi sana. Mimi nimeokoka 2010.
Okay.
2010 ndo nimesema nimempokea Yesu. Kwa hiyo nimepitia na maisha huko chini.
Yeah.
Yeah, kona kona nyingi sana. Kwa hiyo mpaka nakuja kukutana na mke wangu sasa, kipindi hicho alikuwa ni anaitwa Nuru, rafiki yangu, alikuwa ananiita kaka by that time.
Yeah.
Ilikuwa
Hii jina ni maarufu sana hii, yani. Eti yani kaka, hii inaanziaga hapo eti.
na tulianza kuchokozania Facebook.
Okay.
Kuna siku aga nafungua Facebook, unajua ifutagi, nafungua afu naangalia, naambia bro, anaita bro. Akasema bro sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa 2013. Kwa hiyo historia yetu kwenye mahusiano, na naweza nikasema tu simply kilichotusaidia au kilichonifanya nikaingia kwenye ndoa na Nuru, it was honesty.
Sawa.
I had to be honest to Nuru ili aweze kunikubalia.
See.
Mimi nilimtongoza mwezi wa 5, mwezi wa 7, mwezi wa 7.
Masaba.
Okay.
Majibu niliyapokea mwezi wa 12.
I see.
Yes, 5 good months I was waiting.
I see.
One thing I love about my wife is kichwani pia mambo yapo.
Yeah, kabisa.
Ehe.
Kabisa.
Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili yake, na by that time, kwa hiyo ilikuwa sio mtu mwepesi.
Kabisa.
She is very focused. Yeah, yani sio mtu ambaye unaweza kumuingia tu kikawaida kawaida. Kwa hiyo nilikuwa nimeshamaliza nadhani kama ulivyokuwa unasema.
Mambo ya dunia.
Yeah. Nilikuwa nishamaliza. Nikatenga muda wangu, nikasema let me go for prayers.
Yeah.
Now I need a person that I can stay with her mpaka niweze kumuoa.
I see.
Kwa hiyo nikafungasha zangu safari, nikaenda somewhere for prayers. Sasa
Kwa ajili ya kuoa tu.
yani hiyo ni kwa sababu ya sio kuoa, kwa sababu kuoa 2013 nimeoa 2017, 4 years.
Okay.
Kwa hiyo nimpate mtu ambaye nitaenda naye kwenye hiyo safari.
Then, yeah.
Nimeshachoka.
I see.
Kuanza kumaliza mahusiano yale, unajua unayaanza, vijana wananiangalia wanajua.
Wanaelewa.
Kuna watu wanaanza mahusiano kaka, ukimuuliza umenitongoza lini, hajui. Akwambia tu tulianza communicate, tulikuwa tuna chati, hawajai kuambiana nakupenda,
Ndio. Yaani wameshangaa tu amumu
Wakajikuta wako ndani.
hamna kidate.
kwenye mahusiano ambao hawajui yanahusiana na nini.
Ajua anahusiana na nini?
Yanahusiana. Kwa hiyo nilishayamaliza, nishaona kama nimeshakuwa nayo.
Yeah. Mm.
So I had to be intentional, yani nilidhamiria moyoni mwangu. Nasikia Nikatoka nikaenda kuomba na Mungu akanionyesha.
Yeah.
Sasa unajua hii sio doctrine.
Yeah, sure.
Hatutoi doctrine hapa.
Kabisa.
Lakini Mungu alizungumza na mimi.
Mm.
Kaniambia she is a woman ambaye naweza nikaishi naye.
Okay. Mm.
Alinipa uhakika kuanzia mwanzoni. Hichi ndio kitu ninachotaka niwaambie vijana from the beginning.
Mm.
Na haimaanishi kwamba katikati hapakuwa na changamoto.
Mm.
Tulikuwa na misukosuko mingi sana.
Mm.
Na walikuwa wanaibuka watu wengine, wadada, si unaelewa bana?
Mm. Mm.
Walikuwa wanaibuka wadada, wapo unawaona, lakini at the end you remember that God told you this is the woman that you will marry.
Yeah. I see. Ai. Umemaliza baba, sio kwa tumekukatisha alafu kumbe ulikuwa unaendelea kuflow.
Yes, kwa hiyo nadhani hicho ndo kikubwa. Kwa hiyo kilichonifanya ni kuna vitu ambavyo ilibidi nimwambie mke wangu. Unajua vijana wengi wanawaona watumishi wa Mungu wakiwa madhabahuni.
Mm.
Kwa hiyo 2013 kuna vitu ambavyo vingine mke wangu by that time alikuwa havijui.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ananijua tu mimi as a worshipper, alikuwa ananiita worshipper.
Yeah. Mm.
Lakini kuna another side of me alikuwa haifahamu.
Mm.
Mimi kumpata Nuru ilinifanya nimwambie ukweli wa mimi ni nani
Okay.
nje ya madhabahu.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi niwe, ndio hiyo maana nakwambia mimi kupata nafasi ya kumwoa ni kwa sababu nimekuwa honest.
Mm.
Waliokuwepo mwaka huu kwenye event ya mwezi wa ngapi ile nilifanya 7 hours of worship.
Yeah, last month.
Last month hapo, watu wengine wakaona sijui nilikuwa nimepiga magoti, wakashare kiclip kidogo kwamba anampigia magoti mwanamke amefanya nini huyu. Nimeileta hapo maksudi ili watu waelewe ni kwa sababu gani.
Yeah. Yeah, sure.
What I was doing, it was not to knee.
Mm.
Sikupiga magoti kwa Nuru.
Mm.
Nilikuwa napiga magoti kwa Mungu ambaye yuko mkamilifu ndani ya Nuru.
Wow. Wow.
Hicho kitu kimefanyika kwenye Biblia.
Mm.
Nebukadnezar alienda kupiga magoti akasema hivi kwa Daniel, sisi tunataka tumwabudu Mungu, Mungu wako.
Mm. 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 Mungu wako. Yeah, sure.
Nilimuona Mungu halisi kwenye maisha ya huyu dada.
Wow.
Kwa hiyo baada ya kuwa honest na everything that I passed with, mimi nilidhani atachukua maamuzi magumu kwa sababu yeye kichwani yuko vizuri na amejitunza.
Mm. Mm.
Atasema, wewe sio type yangu.
Mm.
Unajua Mungu karakta yake ikoje?
Mm.
Ukitaka kujua Mungu ndani ya mtu, Mungu anataka uende kwake ukiwa kama ulivyo,
Mm.
Yes.
Ah.
alafu atakupokea.
Yeah.
Mm. Mm.
Hiyo ndo karakta ya Mungu. Kwa mimi nilimuona Mungu ndani yake.
Mm. I see.
So throughout, of course hiyo ni mojawapo, na nikawa naishi naye hapo throughout toka 2013. Kuna vitu vingi amekuwa akinivumilia na mimi nikimvumilia, by the way.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikagundua hii ndo ndoa ya kiungu. Nimeingia kwenye jibu lako.
Yeah, ile sasa la pili lile. Ndio.
Ndoa yoyote ya kimungu lazima ionyeshe attributes za Mungu ndani yake. Lazima vitu vya kimungu vionekane, yani zile tabia za kiungu.
Mm.
Upendo ambao uangalii huyu ananipenda au hanipendi, yani ule upendo ambao unasema ni
Unconditional.
unconditional love. Hausababishi kwa sababu wewe huyu anakupenda, wewe ndio unampenda.
Mm. Mm.
Hiyo ndo attribute ya kwanza ya kimungu, kwamba Mungu anatupenda hata sisi. Sometimes we are not even there, but his love is unconditional love.
Kabisa. Kabisa. Wow.
Kwa hiyo kwake yeye Nuru, kwangu mimi 2013, 2014 mpaka nakuja kumuoa 4 years, I have seen that.
Mm.
Na sehemu kubwa ni sehemu pia ya huduma, namna alivyokuwa. Unajua juzi ndo nimepata kujua kumbe Roho Mtakatifu tunamuitaga msaidizi,
Mm.
tunamchukulia poa sana, na mwanamke tunamuita msaidizi, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa sitaki kuiondoa mwanamke aweze akasema kama, sitaki kusema msaada, lakini Roho Mtakatifu ni msaada wetu.
Mm.
Kaka, msaidizi, the meaning of msaidizi means maid.
Yeah.
Inamaanisha sisi tuna nguvu zaidi yake, lakini sisi hatuna nguvu zaidi ya Roho Mtakatifu.
Mm. Kabisa, kabisa.
Roho Mtakatifu ni msaada wetu. So kwa mwanamke ni kweli amepewa hiyo issue ya msaidizi.
Ndio.
Sasa sitaki kuiko na msaada kwamba kusema sisi tunatakiwa tumwabudu au nini, bado sisi tuna nguvu, tuko hapo.
Mm. Yeah.
Lakini naweza nikasema Nuru amefanyika kuwa msaidizi na msaada kwenye eneo la huduma.
Mm. Okay.
Alinikuta na mimi nimeshajitambua kidogo. Na yeye anaweza akasema alinikuta najua ninakoelekea.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ilimsaidia sana na yeye kuwa bold na mimi. Kwa sababu kuna muda kuna vitu vilikuwa havioni, lakini kwa sababu nilimuelezea maono yangu, hayo ndo yalikuwa yanambakisha kwenye maisha yangu.
Okay. Mm. Wow.
So unajua kuna muda mwingine malikauli inaitwa
Yeah. Nilikuwa natafuta neno lakini hilo ndio lenyewe hilo.
malikauli. Malikauli. Kwa hiyo alikuwa anaenda na mimi kwa sababu alikuwa amejua ni wapi na kuelekea.
Yeah. Okay. Ah, hiyo ni muhimu sana kumbe.
Lakini unajua kuna wakati tunachoka, eh?
Mm.
Kuna wakati tunachoka.
Yeah.
Lakini kwa sababu alishaona na alishakuwa na uhakika, yeye alinisaidia kutokuchoka.
So,
Tunajua tabia ya Mungu.
kabisa, kabisa, kabisa.
God gives strength.
Mm.
Anawapa nguvu walioishiwa na nguvu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
You need a woman, you need a man who will give you strength. Sasa wewe usimuone mtu. Kuna watu Mungu amewaletea malaika na wanaishi nao ndani. Sijui kama kuna mtu amenielewa.
Hiyo I see. Huyu hapa kweli.
Sasa unaweza ukawa unaishi na Mungu ndani na hujui.
Yeah. Na hujui.
He is God who came to you through a person to help you. Sasa mimi nililetewa Mungu ndani ya mwanamke, in form of a woman, an angel in form of a woman.
Mm.
So Mungu alikuwa anazungumza na vitu vingi kupitia huyu dada. Sasa wanaume kuna tabia wanakuwaga wabishi wabishi tu, unajua mwanamke, hata watu waliokoka tunaongea tu kweli.
Mm. Yeah.
Lakini ukienda ukikaa pembeni unapiga unajipiga palipouma, mbona hichi kama ni kweli?
Kweli.
Ngoja niwaambie, wanawake sio watu wa kuwa ignore kwa wanandoa, kwa sababu Mungu anazungumza nao.
Mm.
Mwanaume anatakiwa asimamie familia yake kwenye eneo la kiroho na kila kitu. He is the leader, hatukatai. But God also speak with this woman. Anazungumza nao sana. Kwa hiyo kwangu mimi, historia ya mahusiano yangu mpaka kwenye ndoa, tunamshukuru Mungu kwa sababu kilichotufanya tumekaa stable. Mimi nishajifahamu, nilijua nina nini ambacho kipo. Nilivyomuelezea aliweza kukiona,
Okay.
na alivyokipasive akaamua tuishi hapo. Hakuna tunachokiona sasa hivi, hatuna pesa, hatuna nini, lakini tuishi hapo. Kuna mahali tunaenda.
I see.
Sasa mimi nitaachaje kusema huyu dada ana Mungu?
Ah.
Yeah.
Kwa nini nisipige magoti kwa Mungu aliyoko ndani ya huyu dada?
Yeah. See.
Mimi sikupigii, sio yani ile ego ya mwanaume anasema haya upigii no, we are not kneeling down to, but at some point, by the way, maana kuna watu sana walikuwa wanadhani nimezini, ujue kile kiclip kilivyotembea walikuwa wanadhani
Ndio, ndio. Oh, msamaha mwingi pale.
Naomba msamaha.
nimeomba msamaha kwa sababu madhabahuni labda nimekamatwa, labda amekamata message, amefanyaje.
Umeona uombe msamaha madhabahuni. Yeah.
No, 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 no. It was acknowledging God in a woman. That was what I was doing. Sasa wewe endelea kuwa na ego, kujiona wewe ni mwamba. Mungu anazungumza na watu. Kuna wanawake wengine inabidi wafanye hivyo mbele ya wanaume zao. Inawezekana leo nimefanya mimi, lakini nikwambie pia kuna watu walikuja wengi inbox wanahitaji msaada baada ya ile clip.
I see.
Niliitoa purposely, sikutaka kuleta hiyo commotion ambayo media walileta, lakini nilitoa purposely kwa sababu kuna wanaume wengi wanaishi kwenye ndoa, na kuna ndoa nyingi, ngoja nikwambie bro, zina survive, haziishi.
Yeah. Ndio.
Sijui nitumie neno gani,
Suffocate.
zina suffocate.
Yeah.
Hiyo imetumika. Yaani ni kama wanaonekana wanaishi lakini hamna kitu ndani. Hata mahusiano ya watu wengine wanaficha vitu vingi sana. Wengine Mungu anazungumza nao kupitia wenza wao, hawataki kukubali. Ego inainuka. Wengine hawako kwenye ndoa na bado ni watumishi wa Mungu. Tuambie ukweli tu, ndoa ni kitu cha muhimu na mahusiano hayo ni kitu cha muhimu. Familia ni kitu cha muhimu sana. Mtu asi-ignore.
Sure.
Kwa mimi historia yangu nikisema nimeingizia hiyo kwa sababu imegusa mpaka kwenye what was happening this year for me.
Yeah.
Historia ya mimi na mke wangu amekuwa ni Mungu amemtumia na nimeona Mungu akifanya vitu kupitia maisha yake sana kwenye maisha yangu.
Ndio. Wow.
Yeah.
Kwanza kabla hujaja mama, kwanza hongera. Yaani ndio la kwanza.
Yeah.
Hongera za umewezaje? Yaani imekuwaje umekuwa chombo ambacho katika viwango vikubwa pastor anaweza akamwona Mungu ndani yako. Yaani ni kitu ambacho kinawezekana kwa kila mwanamke ama tu kuna aina fulani ya wanawake?
Sasa labda nirudi nyuma kidogo, kwa sababu alielezea upande wake wa namna alivyokuja.
Turudi nyuma, turudi nyuma. Sawa, sawa, sawa.
Naweza nikasema kitu cha kwanza kabisa cha muhimu ni mahusiano binafsi na Mungu. Hichi kitu tunaweza kuwa tunakiongea mara nyingi mpaka kikaonekana ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida.
Cha kawaida.
Kwa sababu naweza nikasema kwa ujasiri, mimi kama ningekuwa sina mahusiano na Mungu, nisingemkubali pastor hapa.
Okay. Okay.
Yaani kwa akili zangu ningeenda ninavyojua na cycle iliyokuwa imenizunguka,
Yeah, yeah.
checklist ambazo tunakuaga nazo. Yaani naweza nikasema sasa sio kwamba zote hazikuwa, lakini yani ndio maana nimeanzia huko.
Sikuwepo.
Ni muhimu.
Nimekumbuka wimbo mmoja. Kwa nini ile sijui vya wanadamu kwa vigezo nisingechaguliwa.
Yaani tu kwa sababu
Hatari.
ameelezea vizuri huko nyuma. Yaani unajua mimi kwa background yangu ni mtu ambaye niko very focused, very independent kwenye kufanya maamuzi.
Yeah.
Yaani sifanyi maamuzi kwa sababu labda fulani kaniambia hivi na nini.
Yeah, yeah.
Lakini I must say, pamoja na kwamba nililelewa kwenye familia ambayo ndio tulikuwa nimeshawekewa msingi mzuri na Mungu wa kimungu, lakini pia nilienda chuo, aisee, ile hatua ya kukimbilia fellowship ukiwa chuoni, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili ya hiyo. Kwa sababu sasa pale kwenye fellowship yetu tulikuwa tunapata seminar za kimahusiano, sijui za academics na nini. Sasa huku niko very focused na academics zangu. Mimi I was too focused mpaka hata Mungu nilimwambia.
Yeah.
Ndio maana nakwambia ni kila kitu kinachohusiana na mahusiano yangu na mtumishi hapa, it was God who orchestrated it.
Ah. See.
Because nilikuwa nimemwambia kabisa Mungu, mwaka wa kwanza hadi wa tatu mimi sita date.
Okay.
Nitasoma afu nitakutumikia. Yaani nilinogewa fellowship kiasi kwamba sikuona room. So nadhani naambiaga watu nahisi Mungu aliweka kufuli kwa sababu whoever came at that time it was a no go.
See.
Sasa cha ajabu kinachonifurahishaga kuhusiana na mtumishi hapa ni kwamba tulikutana DTS ya nikiwa mwaka wa pili.
Ndio. Okay.
We became very good friends.
Yani tuliconnect haraka sana, lakini hakuwahi kutamka kitu.
Mm. Okay.
Mimi nilikuwa namwangalia tu, nasema yani ole wake. Yani asije akajifunga, yani
Sija kajaribia.
yani kwa sababu yani kwenye mwangu nilikuwa namuona tu hivyo kama kaka mtumishi and yeah.
Eh.
Mm.
Lakini I remember katika hiyo safari ya kurelate na Mungu nilisoma kitabu cha Myles Munroe cha
Mm. Mm.
Mm.
Waiting and Dating.
Yeah.
Kwenye kile kitabu cha Waiting and Dating, Myles Munroe alikuwa ameelezea kwamba yani unavyoelekea kwenye dating, yani mpaka umesema ndio, it's not about yani mtu amekuja ana kitu gani, yani ile physically, but alisisitiza sana kwa habari ya vision.
Mm. Mm. Vision. Okay.
So for me I must say, pamoja na checklist yangu niliyokuwa nayo kwamba kuna vitu nilikuwa
Mm.
Mm.
yani kama sielewi kama mwanadamu, lakini what inspired me the most ni kwamba yani tokea tulivyokutana naye kwenye DTS na baada tulivyo connect kama marafiki, yani niliona mtu ambaye alikuwa na strong conviction na kitu ambacho anakifanya.
Mm. Mm. Okay.
Kwa mimi niliona utumishi wa Josiah hapa way back, yani naweza nikasema yani nilimuona mbali mapema, sijui niiwekeje, lakini kwa namna alivyokuwa tukiwa wanafunzi, boom lake, yani unaona ni kitu hafikiri, yani kukiwa kuna tuko kwenye ile details tu, kuna siku nakumbuka yani event was, yani inawezekana amesahau, mimi sisahau.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Tulikuwa tumealikwa praise team ya Tafes, tunaenda Bagamoyo.
Okay.
Sikumbuki kama Tafes walitusponsor ile ibada.
Mm.
Tulienda, palikuwa panaitwaje?
Mbegani.
Mbegani.
Mm. Mm.
Mbegani kuna chuo kinaitwa cha uvuvi.
Chuo cha uvuvi kinaitwa Mbegani.
Ah, okay.
So kwanza kuikusanya ile team off the usual nanili za DTS, it was something very weird.
Mm.
Lakini alifanikiwa kutuorganize. Tulitumia usafiri. Mimi sikumbuki, lakini I remember, yani sio kwamba ana hela kivyo, lakini utamsikia tu kwenye bomu si limeingia hivi, nitachukua kiasi hiki, nitafanya hiki na hiki.
Mm.
So alianza kuishi vision yake mapema.
Mm.
Haya, tukatoka hapo akaandaa ile ibada ya DIT nakumbuka.
Together in Praise and Worship ya kwanza.
Together in Praise and Worship.
Ah, ya kwanza, okay.
Yes.
Eh.
Na kwenye Together naweza nikasema, yani nakumbuka namwambia gani anachekaga. Nilipokuwa naingia lile jengo la CCC pale hivi, alafu yuko pale katikati amevaa shati la blue na tai nyeusi.
La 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 la. Na hizo kumbukumbu nazikubali.
Bwana anajua kutuhurumia.
Yani there was, sijui nielezeje, lakini nikana yani alikuwa amecapture attention yangu.
Hey.
Alafu unajua by then tulikuwa tayari tuna profile ya wanamuziki. Unajua mimi nimekutana naye akiwepo kwenye kinanda.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa?
Mm.
Kabisa.
Sasa perception iliyokuwepo nilikuwa nawaangalia wale wengine wapiga vinanda wengine,
Yeah. Mm.
Mm.
wapiga drums sijui na nini, sio kwa ubaya, ila asilimia kubwa wanakuaga watu fulani hapo
Yeah. Mm.
Mm.
Changamoto nyingi.
yenye changamoto.
Hawajamaliza mambo ya dunia.
Yani hata tukiwa DTS unakuta muda wa nyimbo wako vizuri kabisa, muda wa session hao wako nje.
Yeah. Mm. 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 Wow.
Lakini there was something peculiar kuhusiana na mtumishi hapa.
Mm.
Mm.
Yani utamkuta yupo na notebook yake, tuko kwenye worship, atakuwa amelala chini.
Mm. Yeah.
So there was something about his heart ambayo ilinivuta.
Mm. Mm.
Lakini the most significant, amesema hapo vizuri kwamba alienda kuomba.
Mm.
So wakati yuko kwenye maombi, ndo ninaeleza kwa nini mtu lazima uwe na mahusiano yako binafsi na Mungu.
Mm. Yeah.
That week nilikuwa nyumbani, nimemaliza mwaka wa 3.
Okay.
2013 mimi nilikuwa ndo nimegraduate. Hiyo mwezi wa 7 niko likizo.
Ndio.
Mungu akawa akanipeleka, nilikuwa napenda kusikiza hizi sermons za TBN.
Ndio, ndio, ndio.
Nikawa namsikiza Pastor Joseph Prince.
Ndio.
Sisahau.
Mm.
Alikuwa anafundisha somo la grace.
Ndio, ndio.
The whole week from Monday, Tuesday, Wednesday, alikuwa anafundisha about grace.
Mm.
The extent of the grace of God. Huwezi amini. Hiyo wiki kuna vitu mimi mwenyewe Mungu alinivua.
I see.
Kwamba yani like how do you see like a fellow believer? Kwa sababu you may be very judgmental kwa sababu safari
Mm.
Mm.
yako wewe imekuwa clean.
Mm.
Mimi unajua nilikuwa sijawahi hata kudate.
Mm.
Yani huyu ndo alikuwa wa kwanza.
Mm. I see.
So considering that my page was very clean,
Mm.
Mm.
kuna muda yani you want a clean person.
Yeah.
Yeah.
Mbaya zaidi umekutana na mtu
Mm.
Ana mambo.
hajakwambia bado.
Yani kwa jinsi ulivyokuwa unamuimagine, wala utegemea hata atakwambia ana
Yes.
Ah.
page.
Yeah.
Profile imejaa.
Umeelewa? Yani profile kwamba labda nilipita hapa na hapa. But yani Mungu alinivunja vunja, alinivunja vunja to the
Mm.
Mm.
extent that yeye sasa ni Jumamosi nakumbuka ndio ananitafuta, ananiambia we need to talk.
Mhm.
Hapo alikuwa kama ameshaanza kunigusia hiyo kwamba hivi naona hivi napenda nakuja, maana alikuwa yuko Arusha, ila ni kama alikuwa anashindwa, sio alihisi mtu atapita
Yeah. Okay.
Mm.
hapo katikati. Kwa hiyo na ndio hicho nilikuwa nakwambia, yani alikuja at the exact time, kwa sababu mimi
Ndio.
Mm.
nilivyomalizana na shule yangu nilikuwa naendelea na shule ndio nyingine, hatua nyingine, lakini nikamwambia Mungu for now I can handle.
Mm. Mm. Okay.
Mm.
Yani ile pale nilikuwa nataka ni concentrate, maana mimi nimetoka pia wazazi wangu walikuwa wamesacrifice a lot.
Mm.
Kwa hiyo nilitaka ile ilikuwa kama
Okay.
Mm.
zawadi, sikutaka interaction hapo.
Yeah. Yeah, sure.
Mm.
Lakini I also didn't want to mess up na Mungu, maana pale chuoni mambo ni
Yeah.
Mambo ni mengi.
mengi.
Yeah,
Yeah, so wakati ananiambia
Mm.
nikiconnect na lile somo, it was very easy to carry it in love.
Mm.
Yani kwamba oh hivi kumbe hata wewe mtu, yani nilikuwa namwangalia, yani kwamba naye inawezekana umedate huyu vikaisha, inawezekana kumbe ulipita, yani at first huwezi ukaibeba kwa urahisi,
Mm.
Mm, mm.
Yeah.
lakini Mungu alinisaidia. Kwa ile miezi 5 ilikuwa tu sasa ni kuconfirm kwamba okay, yeah, amekuwa honest, yes, na namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo kwamba sasa ninajua ni nani ambaye nikiamua kusema ndio naenda naye.
Eh. Mm. Mm.
Lakini sasa it was more of our destiny together, kwamba
Mm.
Mm.
ni Mungu je kweli ndo ameipanga,
Mm.
Mm.
na ndio maana I needed time ya kwa mimi kikubwa, point kubwa ni mahusiano yako na Mungu.
So, uh-huh. Mm.
Mahusiano yako na Mungu yataleta kiu ya maarifa. Sababu sasa yani paka ananifuata hivyo, tayari nilikuwa nina maarifa ninayo ambayo pamoja na kwamba amekuja wote, mimi ndo nimemaliza chuo na yeye ndo alikuwa yeye anasoma kozi ya miaka 4, mimi 3.
Mm. Mm. Okay.
Yeye alikuwa bado ana mwaka mmoja mwingine chuoni
Mm.
Mm.
and tunatakiwa to date, lakini by that time kwa sababu na Mungu aliniruhusu nikapata hayo maarifa ya vision, yani inakupa utulivu ule wa ndani kwamba it
Mm. Yeah.
Mm.
will be okay tomorrow, kwa sababu kichuo chuo by the time unamaliza mwaka wa 3 kuna wakaka wameshaenda kazini walikutangulia miaka 3 mbele, nini,
Yeah. Mm. Kabisa.
Mm.
Eh.
ana gari ana hiki, na
Yeah.
Yeah.
distraction hizo zilikuwepo to
Mm.
Mm.
be honest. Wanakuja associates, zile fellowship hizo wanaitwa associates.
Yeah.
Yeah.
Associates wanakuja, yani wako tayari, unajua
Mm.
Wako tayari na maisha.
kwa na wako tayari na maisha.
Mm.
Kwa unasema hapa ndo naenda kuingia, inakuwa rahisi.
Mm.
Kwa naweza nikasema sina kitu kikubwa zaidi ya mahusiano binafsi na Mungu.
Mhm.
Ndio yaliyonisaidia, kwa sababu there were points ambazo hata yeye alikuwa anataka kukata tamaa, lakini sasa Mungu ndo akanitumia mimi, kwa sababu mimi ndo yani Mungu alikuwa ameshanionyesha kwamba kwa moyo huu
Mm.
Mm. Mm.
na kwa maono haya, huyu alikuwa anaweza hata akaacha darasa kwa ajili ya kanisa.
I see. I see.
Pale CCC, yani anaweza akaenda na kina Philip watakuwa wanalala pale, hajaenda darasani jana yake. Sasa sio vijana, sio kwamba shule sio ya muhimu.
Ah, ya kabisa, ya.
Hapana, we are not saying
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni muhimu kuweka hiyo.
that, lakini ni muhimu, yani
Yeah.
Yeah.
tunachosema tu ni kwamba kila mtu, we have unique experiences.
Kabisa.
Yeah, yeah.
Mm.
Yeye passion yake na kitu ambacho Mungu alikuwa anamwandaa, it was so strong that alikuwa anaona shule inataka kumpunguzia kasi.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini Mungu pia alinileta at the right time ili kumsaidia hata hiyo shule iishe, kwa sababu kwa akili alizokuwa nazo muda ule
Ah, mimi nilikuwa
Mm.
alikuwa anaacha shule
naacha shule.
Mm.
Mimi nisingemaliza chuo.
Kabisa.
kabisa.
I see.
I tell you.
Yaani shule alikuwa anaiacha.
Ndio maana mimi nawaambia usipokubali Mungu
Mm.
Mm.
anakuletea watu.
Mm.
Mm.
Na mimi shetani alikuwa anataka makusudi niache chuo.
I see.
Yeah.
Kabisa.
Ah.
Kwa hiyo yani nakumbuka tulikuwaga tuna sasa, si ndio vile mko wanafunzi, sio kwamba mna hela, tunaenda Mlimani City pale, tunakaa kwenye vile vinani vya parking
Yeah. Ndio.
Yeah.
tunanyosha miguu pale, yani lile somo jana nataka kuacha, naona kama nimechoka.
I see.
Why shule?
Sasa na mimi kwa standard yangu ya umuhimu wa elimu
Mm.
We?
na kila kitu, nilikuwa nimemwambia Mungu sitoolewa na mtu ambaye watasema alifeli shule ndio akaja kufanya huu muziki sijui huduma na nini.
Mm.
Yaani shule tutamaliza. How? Kwa ilibidi niwe mkali.
Okay.
Nadhani sasa mnaweza mkanielewa.
Mm.
Yeah, nakuelewa vizuri kabisa.
Unajua unaweza ukaignore baadhi ya vitu vingi sana afu ukachukulia poa, lakini kuna watu hawajitambui.
Yeah. Mm. Yeah, sure.
At some point kuna kijana ananisikiliza.
Kabisa.
At some point mahusiano sahihi ya kimungu Yanaweza kukusaidia kujitambua.
Yeah.
Mahusiano sahihi ya kimungu yanaweza kukusaidia kujitambua.
Sahihi.
Kuna watu wana historia mbovu sana kwenye familia zao, lakini kumbe Mungu anaweza akatumia, kwa sababu unajua baada ya historia mbovu ya familia yako na foundation za familia, mtu ambaye pekee anaweza kuja kubadilisha, of course ni Mungu, lakini ni mtu ambaye utaanza naye maisha, ambaye utaanza naye kutengeneza generation.
Sawa.
Kwa kwangu mimi at some point inawezekana nilikuwa najichukulia poa, nilikuwa nimekisema kitu lakini nilikuwa sijaelewa how big it is, lakini she came to help.
Yeah.
Ndio ile helper sasa, she came to help me kuelewa the extent of what God has put in me.
Sawa.
Kwa hiyo kuna watu mahusiano yao atawasaidia kufanya hivyo Sam, kabisa kabisa. Ndio maana nawaambia Mungu anaweza akaja kwenye nyumba yako. Si kwenye Biblia kuna eneo anasema hivi, nalikuja kama ni bibi ule kagonga nikiomba maji ya kunywa, and you chased me out. Kuna watu wananiangalia sasa hivi, kuna wanaume, kuna wadada walikuja kwenye maisha yao na walikuwa wamebeba kitu cha kimungu, they chased them out kwa sababu hawakuona uungu ndani. I am telling you, mimi nikiwa na Nuru miaka hiyo 4 tumekuwa na ups and down nyingi, lakini kilichokuwa kinatuweka ni hakika kwamba Mungu said this is the person. Hiyo ndo hakika. Na labda katika upeo mdogo au labda inawezekana ni mdogo kwenye ndoa kinachosababisha watu wasiachane, watu waachane. Ngoja niwaambie, sihalalishi watu wawe na nyumba ndogo, sihalalishi cheating, lakini that's not enough to make the marriage to break.
Yeah.
Kumfumania mtu, ila kuna vitu, kuna kitu kikosekana, ndio hichi tunachokizungumza, purpose.
Yes.
Yeah.
Ikikosekana hiyo ndoa haiwezi kudumu, haipo.
Sawa. Ai.
Hata uende kwa mtu gani ambaye anaunganisha ndoa, purpose ikikosekana, mtaishona, mtaichomelea vyote. So kwa kijana anayenisikiliza, find to know your purpose. Na ukishamuona mtu ana kitu cha Mungu ndani yake na ana hofu ya Mungu. Unajua kuna watu kama Paulo, ninalolitaka kulifanya silifanyi, lile ambalo silitaki linapambana na maisha yangu sana.
Yeah.
You know there are those people. You see these people, huyu mtu anatamani kumpenda Mungu, but there are things that ana struggle navyo.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
See that loving. Kwa sababu Daudi kilichokuwa kinamfanya awe karibu na Mungu, the man after God's heart, it was namna alivyokuwa anarudi kwa Mungu baada ya kukosea.
Sure. Sure.
Yes.
Sasa ukikutana na mdada au mwanaume ana attribute hiyo kwamba yeye akikosea kurudi kwa Mungu ni dakika moja,
Mshikilie.
Yeah.
shika hapo ndugu yangu. Lakini huyu mwenye pride kwamba yeye hajui kama Mungu yupo nini, hajasema kitu kingine ambacho kilitusaidia sisi. Tuliset timetable ya maombi
I see.
every Thursday hadi leo. Sasa hivi siku yetu sisi ya maombi, lazima tuwe na siku ya maombi kama familia. Kwa hiyo tukiwa kwenye mahusiano tulikuwa tumetengeneza, tunafunga. At some point tulikuwa tunakutana CCC jioni.
Okay.
Na mke wangu tusiache ku acknowledge hii. Nilijifunza kwa Dr. Ipiano.
I see.
Yes, I have to mention this. Doctor ana tabia, sijui mpaka sasa hivi, lakini he used to pray with that woman. Mimi nimekaa na Dr. Muhimbili, walikuwa wanatoka wanaenda kuomba uwanjani.
I see.
Ai, ai, ai. Watu wanaomba masaa mawili, umelala ndugu yangu.
See.
Nimeachiwa kitanda nimelala, watu wanapiga maombi. Kwa hiyo at some point nilijifunza kwa ule ndugu. Kwa hiyo na sisi tukatengeneza huo mfumo. Hakuna mahusiano yanaweza kawa sustained without prayer. Kwa sababu mnachokiendea ni jambo la kimungu. Je, mnaendaje huko bila kukaa na huyo Mungu? Yeah, hiyo nadhani.
Mama unakuongezea kweli?
Nadhani ni hapo humo humo.
Ni hapo eti. Mungu amewapa neema na tunaitambua hiyo neema kwamba pamoja na nyie, sio chini yenu, lakini pamoja na nyie mnafanya kazi na watu wengi, hasa vijana kwenye Essence of Worship.
Na tunaamini kwamba moja kati ya mambo muhimu kabisa ambayo mnawasaidia kama tulivyozungumza kwa Brother Philbert marehemu, mnawasaidia juu ya habari ya utakatifu na haya ambayo tunayazungumza.
Mm.
Sasa kwa hao vijana ambao mko nao, lakini pia tuitanue kwa vijana wengine wengi ambao Mungu anawapaga nafasi ya kukutana nao, huwa inakuwa na changamoto kiasi gani kuwasaidia wapite kwenye njia ambayo ninyi mmepita?
Mm.
Tatu naomba aanze.
Sawa.
Hilo swali ni gumu, lakini
Tuzungumzie zote, changamoto na wepesi.
changamoto na wepesi.
Inaweza kuwa nyepesi kiasi gani au ina changamoto kiasi gani?
Generally ni ngumu, especially kwa kizazi cha sasa.
Okay.
Unajua, mimi nakumbuka kitu kama WhatsApp kwa mfano, kilianza tukiwa ni chuo mwaka wa pili nadhani, au nikiwa ndo mwaka wa tatu sijui, ndo WhatsApp ilikuja 2013.
Okay.
So naweza nikasema, nimesema WhatsApp maksudi kwa sababu yani najaribu kuangalia media zilianza kupick lini, kwa sababu kuna connection kubwa ya vijana kuluzu utakatifu wao
Okay.
Mm.
na usage of media.
Oh, okay.
Ehe, tulisema hapo nyuma kuna muda watu wanajikuta wameingia kwenye mahusiano ambao hata hawajui waliingiaje.
Jua liingia.
Lakini why ni messaging. Yani tu ile kwa sababu you are idle, kwa sababu you can answer my text hivi na hivi inakuwa rahisi. Lakini shetani ameisimplify zaidi kwamba through the use of media, if we can video call, then we don't have to meet physically.
Yeah.
Ehe, ndio maana nimetumia media.
Yeah. Yeah.
So naweza nikasema changamoto tulionayo ni kubwa sana.
Okay.
Lakini bado kwa sababu tunaongelea in a biblical perspective, bado tuliambiwa sisi ni nuru. Na nuru yetu inapaswa ing'ae.
Ai.
Ehe. Na nuru huwa haishindwi na giza.
Kabisa.
Mm.
Yeah.
So for me naweza nikasema mchango wetu mkubwa sana kwao ni maisha yetu binafsi.
Wow.
Yeah.
Wow.
Kwa hiyo mimi kama ni ombi, kama ni mahali ambapo yani unapambana vizuri, ni kwamba Mungu tusaidie sisi wawili. Kwa sisi tunakumbushana mara nyingi, kwa sababu shetani bwana, unajua shetani hana mbabe wake typically. Yani hata wewe, yani ukikaa vibaya, he is too clever.
Yeah, sure, kabisa. Yeah.
Juzi kati hapa kuna mahali nilisema yani shetani is the oldest being amongst us, kwa sababu tukiacha walioko mbinguni, aliyeko duniani ambaye ana umri mkubwa kuliko sisi sote ni huyo huyo shetani.
Mm.
Kabisa.
Amekuwepo 10, 20 generations back.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo anatujua vizuri hata machimbuko yetu,
Mm.
Yeah.
kwamba huku bwana, huku kwa kina mtumishi Gripa huku, yani wanajitahidi, lakini ikifika kwenye hili
Mm. Fika hapa.
Hapa.
jambo they lose it.
Yeah.
Mm.
Lakini tumepewa neema kwamba he is not everywhere kama Mungu alivyo. Kwa hiyo mimi bado narudi pale pale, ni kwamba kila mara tunapambana, kwa sababu Biblia imesema tumresist. Na as long as we resist him, kuna ana flee away. Yani tuendelee kumzuia, tupambane na anaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunapoendelea kuwa mfano kwao, hata yale tunayowashauri sasa yanakuwa na nguvu.
Mfano. Yeah.
Sababu let's face it, yani huwezi ukamshauri mtu kitu alafu akiangalia maisha yako he is not convinced or she is not convinced.
Yeah, sure. Sure.
Sisi tunakaa pale, tuna mabinti wengi, tuna vijana wengi.
Mm.
Kabisa.
So imagine kama kuna kijana akakosea njia, aje labda anijaribu mimi mama yake, nikamkubalia. Pengine labda alikuwa tu ana test hivi, mama kweli amenyooka kama wanavyojaribu kutueleza hapa mbele, au wakafanya kwa baba hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kila siku tunakutana, si huduma yetu kila wiki tunakutana, likizo ni chache mno.
Kila I see.
Sasa yule mtu pale, mtumishi akisimama pale mbele kufundisha, yani hiyo confidence anaipata wapi?
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo nadhani cha kwanza ni sisi wenyewe tunajitahidi kwa neema ya Mungu kuishi katika mstari kama yale ambavyo Mungu anaeleza, na inamaanisha we are working out our salvation, yani kila mara, kwa sababu hamna aliyefika mbinguni hapa tayari.
Yeah, sure.
Mm.
Wote tunaielekea hiyo njia,
Yeah.
Subiria.
na njia na tumeambiwa ni nyembamba. Kwa hiyo hakuna ambaye anajua sana, lakini tuna neno la Mungu ambalo limetupa mwongozo, linatupa mwongozo.
Yeah.
Kwa hiyo huo ndio tunaojitahidi kuufuata na kuishi ili kuendelea, lakini tunaongea nao.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, sio vijana walioko ndani ya Essence tu.
Mm.
A lot of people look up to us.
Mm.
Wanakuja, wanatuuliza maswali, changamoto zao na nini. Kwa hiyo it's not only our experiences, kwa sababu experience yetu kama alivyosema mtumishi sio doctrine.
Mm.
Experiences can be unique, circumstances can be unique, lakini the word of God ndo waga tunasema ije milima, ije nini, kiondoke hiki,
Mm.
Does not change.
kiondoke hiki, it doesn't change.
Yeah.
It's there to stay. Kwa hiyo mi naaminigi siku zote mtu akidumu hapo kwenye kumtafuta Mungu, unajua ukijipata ndani ya Mungu inakuondolea matatizo mengi sana.
Mm. Kabisa.
Lakini ndo vile lazima tusisahau kwamba distractions ni nyingi.
Mm.
Yaani nilianza makusudi na media kwa sababu media kuna namna imekuja, yani hata sisi ambao tunamtaja Yesu, tunamuishia Yesu, tusipokuwa makini it steals a lot of our time.
Mm. Yeah.
Na ndio ile time ambayo unahitaji kuendelea kujinoa ili umjue Mungu vizuri zaidi, kwa sababu unavyomjua Mungu ndivyo unaweza kuyashinda haya ya ulimwengu.
Mm. Mm. Yashinda. Yeah.
Maana yeye ndo anasema yeye ndo aliyeushinda.
Mm.
Sasa kama yeye ndo aliyeushinda, then I need to know him ili nijue anaushindaje na mimi niweze kuushinda.
Mm. Yeah, yeah. Shinda.
Sasa kama ule muda wa ku bond na Mungu na wenyewe nao unaibiwa, una compete, yani unajikuta una compete na a lot of things.
Eh, yeah.
Adui atakapokuja hutamuona, hutajua kwamba sasa hapa nimevamiwa, anatafuta utakatifu wangu,
Sure. Mm.
Yeah.
anatafuta kula hatima, kuiba hatima yangu.
Mm.
But you can only be spiritually sensitive kama umejawa neno la Mungu.
Kabisa.
Kinatokea kitu unajua sasa, ili bomu,
Mm.
Yeah.
huu mtego.
Yeah.
Ndio amekuja ni kijana mzuri, ndio amesema anakupenda, anataka kukuoa, lakini ndio unamuona yani kila siku story zake ni kwamba basi hatuwezi kwenda nyumbani kwangu, labda weekend hii huwezi ukaja ukalala hapa, sitafanya kitu.
Mm. Mm. Mm.
Maana shetani anatumia mbinu zote. Sasa ukijikuta na akikukuta na wewe binti ambaye ndio uko
Yeah.
Quoted.
desperate, haumjui Mungu vizuri, huna mipaka, huna focus, kwa sababu as long as una focus unajua kwamba hata nikimkosa huyu kwa sababu sijampa alichokuwa anakitaka, lakini as long as ninamtumikia Mungu, Mungu huwapa watu wake vizuri, anajua kuwapa watu wake vitu vizuri.
Mm.
Ah.
Great reward.
Hallelujah.
Nimekukatisha hapo. Samahani, kuna hilo neno alilolisema, kuna wakati naanza, kabla sijaanza kudate na Nuru,
Mm. Ndio.
kuna mtu nilikuwa na date naye.
Okay.
Rafiki yake alinifuata akaniambia, G, if you are real, God will give you someone real.
I see.
Can you imagine, maybe ni rafiki, wewe ni rafiki na huyu close, wala sio with all humility, God can change people, eh?
Kabisa.
Yeah.
Inawezekana yuko huko ananisikia sasa hivi, sio kumdharau wala nini, sio kwamba hayuko real, kwa sababu hata Paulo ungemkuta katika kipindi chake usingemuelewa Sauli.
Kabisa, kabisa. Yeah, alikuwa mtu mwingine.
Lakini yule dada aliniambia, na yule dada alikuwa sio kwamba anamjua Mungu sana, alikuwa ananijua niko fellowship. Akaniambia, I know you are dating someone, but if God is real, hakusema kwamba huyu mtu sio real.
Mm.
Aliniambia if God is real, will give you someone who is real.
I see.
Hilo kijana inabidi alishike. Nimeikatisha hiyo point kwa sababu unajua kuna mauzauza mengi sana. Kuna utani fulani watu wanapitisha comedian wanasema wewe unatafuta mwanaume mwenye gari baba yako alikuwa nalo, baba yako analo. Baba yako ana miaka 50 mpaka sasa hivi hana, wewe unatafuta kijana wa miaka 25 awe na gari au 30. Unatafuta kijana labda mwenye pesa, baba yako mpaka sasa hivi he is broke.
Yeah.
Ni utani, but somehow inaweza ikaleta, it makes sense.
Yeah. Eh.
Kwa sababu unatafuta mtu ambaye wewe mwenyewe haujitambui. Unatafuta mtu alijitambua from where? Na Mungu ni Mungu, ni Mungu wa rehema. Atamtoa, ndio, rehema zake ni nyingi, anaweza akamtoa kama mimi alivyoniletea.
Yeah.
Kwamba alimleta mtu anajitambua kunisaidia kukomaa kujitambua. Yeah.
Ah, I see. Mama unaendelea pale eti?
No, hapo wakati anaongea kuna kitu kinakuja kwamba kuna kitu alikisema leo kwenye ibada tulikuwa
Mm.
Tulikuwa tuna devotion, yeah, devotion,
naye.
Ah, okay.
Akasema something to do with permissible will of God na
worshipers devotion. Yeah.
Mm.
perfect will of God.
Yes.
Wow.
So I want to believe kwa chaos zinazoendelea kwenye ndoa nyingi sasa hivi, Nadhani watu wengi wamejikuta kwamba wako kwenye permissible will.
Mm.
Yes.
Yani God had to allow it.
Mm.
Sasa kwa bahati mbaya institution yenyewe ilivyokaa sio ambayo unaweza tu ukasema nimeingia nimetoka kirahisi rahisi hivyo.
Yeah.
Yani kuna protocol nyingi hapo, japo watu bado wanatoka, lakini tunajua wote kwamba sio jambo rahisi kihivyo.
Sio jambo rahisi.
Mm.
So the main point nimeleta hiyo ni kwa sababu wakati nini desperation, wakati
Desperation.
Mm.
wana wa Israeli wanalilia kupata mfalme physical, yani anayeonekana, wakakana ufalme wa Mungu wasiyemuona, lakini anawahudumia mpaka kuwashushia mana
Mm. Yeah. Mm.
I say.
na kila kitu, umeona? Lakini wakataka no, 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 mbona wengine
Mm.
Wana.
wana sasa, wengine wameolewa na watu wana magari, au mbona wanaume wengine wanakuja wakiwa tayari na nini, but who put the standard?
Mm. Yeah.
Yani what is God's standard?
Mm-hmm.
Kwa sababu mimi nakumbuka, hata nikikumbuka story ya Abraham wakati anamtafutia mke Isaka, sio kwamba Isaka alikuwa labda ana vitu vilikuwa vya babake.
Kabisa.
Lakini utaratibu ule wa kizamani ni kwamba haya, nenda kamlete mwanangu mke na nini, akampa kijana wake, haya nenda kaanze maisha.
Okay.
So always turudi kwenye drawing board kama Wakristo.
Yeah.
Mm.
Sisi hatuwezi tukavutwa na walimwengu, acha wafanye, that is their world. Hiyo ndio njia yao, kwamba mi siwezi kuolewa na mkaka hana nyumba, hana gari, hana nini.
Yeah.
Na ndio maana unakuta hata matatizo yao ni unique zaidi, kwa sababu hata wakioana mwingine, yani
Mm. Yeah.
Yeah.
ameshakariri kabisa kwamba mwanaume ndo anatakiwa afanye hiki, na watagombana, kwa nini hujanunua gesi, kwa nini kwa unakutana nao kule makazini wana stress, akianza kushushia mafaili, lakini nyinyi wanawake mko hivi, yani unamsikia unajua kabisa huyu ana stress, kwa sababu aliambiwa jana gesi imeisha na mke wake ana hiyo hela na hataki kuitoa.
Mm. Mm. Mm.
Na yes.
Na mwanamke anage hela siku zote.
Umeona? So permissible na perfect will. Tutafute sana kuwa kwenye mapenzi halisi ya Mungu.
Yeah.
You will enjoy mapenzi halisi ya Mungu. It means ni kitu, kwa sababu it goes by faith.
Yeah.
Kwa kuna muda ni kama uoni clearly, au magari yanaenda kuja at what point, hizo nyumba zitakuja at what point.
Yeah.
Lakini as long as God is glorified, as long as you are sure kwamba umemsikia Mungu na umefuata zile njia zake ambazo zinampendeza yeye, umesubiri, haukuletewa condition kwamba mpaka tufanye hivi basi mimi ndo labda nakuoa na nini, alafu ukajikuta basi kwa sababu nataka tu kuolewa, ngoja tu nimkubalie. You will end up in the permissible will of God. Kwa sababu between you and us, mmekaa kwenye ndoa, mnajua yani ndoa iko kama hivi vikombe tulivyoviweka hapa, ni kama glasi mbili zilizokutana.
Ndio.
Kwa hiyo kugongana gongana kupo kwingi. Now if you are in the permissible will, ni rahisi kukata tamaa. But if you are in the perfect will, kuna namna tu unajua huyu leo hajaamka vizuri.
Mm.
Akitulia, hicho nilichomwambia ni cha ukweli, atakidaka tu
Yeah.
I say.
maadamu yuko na Mungu.
Nadhani swali pia ambalo alikuwa na nadhani tumeenda hadi huko kwa sababu niliingia, lakini kutokana na swali lako, maisha mnayoishi, mchungaji, hata na wewe you have a church.
Ndio basi.
For me sina bado kwamba na ibada za kila Jumapili ilo kanisa kwamba hivyo, lakini literally Essence of Worship is a church.
Yeah, sure, kabisa.
Yeah.
Kuna watu zaidi ya 90. So there is a very, niseme kitu kikubwa sana kwenye maisha mnayoishi. Ndio maana nashangaa makanisa ambayo sasa hivi wako wachungaji, they can pastor the church na ndoa zao, they don't want to work with their marriages. Unajua kuna mahali ambapo Paulo ameandika asipewe mtu kusimamia kanisa kuwa askofu kama familia iko sawa.
Yeah.
Sijui nikumbuke kwenye lipo hilo andiko limeandikwa, sijui ni Timotheo something like that.
Yeah, kabisa, kabisa. Kabisa.
Amerestrict, hafai kuwa kiongozi wa kanisa.
Kwamba kama hawezi kutawala mambo ya nyumba yake, anawezaje kuongoza mambo mengi?
How can that? That is simple like that. Na tusiseme eti Mungu, mimi nakubaliana na yeye, Mungu anaweza akatumia. Ndio hiyo tunasema permissible will. Leo nilikuwa nawafundisha timu nikawaambia, do you know that kama tulivyo hao wana wa Israeli, kama ametoa historia alikuwa anaisema mke wangu hapa, walikuwa wanataka mfalme, wamemlilia Mungu, aliwapa mfalme, na Sauli aliwapa, alikuwa ni chaguo.
Yeah.
Mungu akasema okay, nawapeni huyu, lakini this It is just a permissible will. It is not a perfect will for me.
Yeah.
Mmeshindwa kusubiri. Hata kwenye eneo la utumishi unaweza ukajikuta unasimama madhabahuni, Mungu amekuruhusu tu usimame na anapitisha vya kwake, lakini wewe kama yeye utadili naye tu siku moja. Kwa hiyo the fact that you can stand on the altar and minister, na kuna muda kuna vitu vinatokea, isikufanye ukasahau kwamba you need to build up your marriage and your relationship. Ni ya muhimu sana. Kwa hiyo sisi inabidi tuwe nani? Tuwe nuru.
Yeah.
Sisi kama kuna maombi ambayo tukiamka asubuhi tunaomba, God, may our marriage be the light the people who they look unto us. Ndoa yetu iwe ni mwanga. Mtu akiangalia, iwe ni barua, akiangalia anasoma.
So.
Iwe ni chumvi, inaweka ladha kwenye maisha yao.
Sure.
Kwa hiyo hiyo, yani kudili na washikaji wadogo wadogo, watu watainuka tu. Mimi najua watu wanazungumza, wanajua wakiona tuko na wadada, kwa sababu wao ndo wamezoea kufanya hivyo, wanahisi kila mmoja anafanya hivyo.
Yeah.
Anafanya, yeah.
Watasema unajua sijui Pastor Josiah anadili na wale watoto wake, akiniona mimi niko close na mdada, labda binti yangu natembea naye, anajua hawa ndo hivyo. People are like that kwa sababu wao ndo wameona ndo mfumo wa maisha.
Ciao.
Kwa hiyo wanadhani kila mtu yuko hivyo. Lakini the truth is, mimi kwenye timu, labda inuke mdada, inuke. Na mimi uzuri na wa introduce right away to their kwa mama yao. Yaani mimi wanawake, ukikutana na binti ambaye yuko close na mimi zaidi ya mke wangu, kuna namna hivi nakuwaga uncomfortable. Lakini najitahidigi niwezavyo, na nimekuja kugundua mimi nadhani niko nao close, kumbe wako close zaidi ya mama yao. Hiyo ni one of the safe
Yeah.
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 issue. Sababu hatuwezi kudeal na maisha ya wadada.
Yeah, kabisa, kabisa.
Lakini kwa wanaume pia mimi nawatengenezea, nikiishi na washikaji wakina Kefa wakina nani, I live with them as brothers.
Yeah.
Yes, I am their leader, lakini I live with them. Wanaweza wakaniambia vitu ambavyo kuna watu hawezi kwenda kuambiwa.
Yeah.
Yeah.
Kuna kipindi kuna mwanamuziki mmoja akaja akaniambia, kaka, nimetoka kuzingua.
I see.
Na by that time najua alikuwa hayuko sana kwenye kanisa nini. Akaniambia lakini leo I acknowledge na nimekuwa nikistruggle.
Yeah.
Sasa hivi ni mtu tofauti na mnavyodhani.
Yeah.
I see.
Niliweka dhamira ya kuwa naomba naye na kumsaidia. Ameshaoa,
I see.
hayuko kwenye timu, maana watu wanaanza
Watu wanaweza kaanza kupekua ni nani?
Anza connect dots.
nani wewe alifanya, ameoa karibuni hapa.
Nani huyu kaoa hivi karibuni au mwaka nani?
No,
Hayupo ya.
Nasema Mungu ametubariki sasa hivi ndoa nyingi, hawezi
lakini
Ni nyingi ya sure.
Yaani
kujua.
Kwa hiyo ni ngumu.
kwenye timu mtu aweze akajua.
tutapata shida sana.
Lakini pastor utusaidie hapo kidogo na kuomba sana.
Subiri kwanza nimalize swali.
Ulimsaidiaje huyo mtu wa Mungu? Alafu utauliza, si ndio?
Ah, maliza kwanza hiyo. Yeah.
Iwe sasa katika namna ambayo kijana ambaye anasikia itamsaidia ya.
Ananisikia hata itamsaidia. Kwa urahisi au niseme niwe open, vijana wanapitia vitu hivi sasa hivi, na ndio nitatoa solution. Yani sio final.
Sawa.
Mimi natoa, napanda mbegu, nazungumza kitu ambacho Mungu ananisaidia, lakini najua wanapitia kwenye issue za addiction, masturbation, pornography, most of the youth, hiyo ni addiction zao.
Kabisa.
Lakini issue pia za wanawake, sexual morality, na sometimes wanakosa mahali pa kwenda kupumulia, kwa sababu kuna makanisa ukienda ukisema tu hivyo umetengwa.
Unakwisha. Yeah.
Kwani mimi nimekataa? Hizo ni principle za dini,
Yeah.
Yeah.
sijakataa, na hiyo inamwajibisha mtu, lakini there is more than doing that. Na mimi ukinitenga naweza nikahama kanisa, hujanisaidia spiritually.
Yeah.
Na ndio maana Mungu aisee, kuwa na attribute ya kimungu sio issue ndogo. Kwa hiyo mimi sijakubuhu katika hilo eneo, ila at least waga nafanyaga kitu hichi. Cha kwanza nitamuintroduce Mungu na Kristo kweli kwenye maisha yao, prayer, na wataomba na mimi.
That's powerful.
Yani wanafunzi, yani nitajitahidi, yani
Sio nakuombea blaza.
tutaomba wote, come in the prayer, na nitakukumbusha, oya jamangu, you are not praying. Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nitamwambia hivyo. Lakini kitu kingine nitamwambia, hemu angalia, maana hivi vitu vinaanzaga kwenye communion na watu, Kuna watu ukikaa nao tu wana attract hiyo spirit. Yaani marafiki wa kiume ukikaa nao tu wana attract hiyo spirit ya sexual immorality. Kwa sababu umekaa na mtu ambaye yeye iko hivyo.
Yeah.
Nawaambia tu, hebu angalia, hawa watu separate. Jitahidi kujitenga nao kidogo.
Yeah.
Kwa sababu hawa inawezekana ndo wanakuwa wakupelekea huko. Kwa sababu hizo ni principles za kawaida.
Kabisa.
Kiukweli kumsaidia mtu utamfanyia deliverance, lakini to work out, he has to work out kuweza kushinda hicho kitu. Ngoja nikwambie, kanisani kuna watu wengi wanafanyiwa deliverance kwenye issue ya sexual morality, pornography, but they keep going on the same issue.
Yeah.
So what to help ni kuwa intentional. Kama ni kumwombea, muombee, ila ombeni wote pamoja. Kama ni neno, hakikisha unamdirect, yani zile activity ambazo zinamsaidia to grow spiritually. Kwa sababu kiukweli inawezekana akawa hawezi kuomba na kusoma neno kama wewe, si ndio?
Ndio.
Kuja kwenye level yako.
Ndio.
Kwa hiyo lazima apate mtu wa kumsaidia katika level hiyo. Kwa hiyo mimi nakumbuka yule mtu nilimuintroduce kwa watu sahihi. Sijui sasa hivi anaendeleaje. Nilimuintroduce vizuri, nikamwambia make your relationship vizuri na huyu mtu, atakusaidia kwenye eneo la kiroho. Akaendelea naye, na kanisani nilimwambia do not skip this and this. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilimuintroduce Yesu kwenye maisha yake. Sikumuintroduce maisha ya Josiah na Nuru. Sawa?
Yeah.
Sijui kama mmenielewa. That was an easiest way.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa hiyo yeye akijipata ndani ya Kristo, kufanya kile hawezi kukirudia. Kwa sababu kinachokufanya usifanye dhambi sio kwa sababu ya kitu chochote. It is the love of Christ that is in you.
Yeah.
Kwamba I cannot do this because I love Christ, not because Pastor Josiah sees me or do not see, ananiona au anioni.
Yeah.
Kwa kitu cha kwanza mimi nilichokifanya ni ndio kuwaombea, lakini kuomba nao pamoja and introducing the life of Christ. Sasa kupitia mke wangu. Napiga nao story, nikaa nao nawaambia, oya wanangu, najua mimi miaka 4 nimekaa na Nuru sijamgusa. Tulikuwa tunashinda, ilikuwa ikitokea tu nasikia vile nakimbia.
Haji.
Yaani siji.
I see.
Yaani kabisa tunaandikiana message, namwambia tu, oya leo niko kwenye hali fulani hivi, siwezi kuja. Kwani tumeambiwa tukimbie?
Yeah, sure.
Kuna haja ya kufichana?
No.
Tumeambiwa tukimbie. Sasa wewe uko mahali fulani hivi umewaka mwili, unasikia kabisa, sitaki kutumia maneno ya kiuni haya, alafu unajipeleka, unatokaje sasa?
Ah, ni ngumu.
Mwili ni dhaifu.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo mapema tu tunasema, I remember tayari nimeshamvalisha pete ya uchumba. Ilikuwa ni 1 week before nadhani send off, Ilikuwa tayari send off, by the way. Ilikuwa send off tayari? No, but before send off. Tuko mahali tumekaa. Yani natamani nimrukie. Sinaongea kwenye media. Natamani namrukie. Na nimeokoka.
Kabisa.
Kwa nini mnaniangalia vibaya?
Na mbinguni unaweza.
Kwani natamani nimrukie kwa sababu naona kama kila kitu nishamaliza.
Kila kitu tayari.
Nikamwambia by that time, Nuru, naomba niondoke. I am not okay. Sitaki kumkosea Mungu na kukukosea wewe. Sha! Nikachapa lapa.
I say.
Kwa hiyo unaanza kukaa nao, ukikaa nao unapiga story. Kwani unadhani mtu asikii?
Anasikia.
Ngoja niwaambie bana, mabango tunayobandika huku Yesu anaweza, watu wanayaona.
Anasikia.
Wanaona,
Kuna mengine wanayatoa, wanayaona, wanajua kabisa Yesu anaweza.
wanaona,
Na anakuwa ameshasoma.
Kwa hiyo wewe usiache kutangaza, usiache kuweka bango kwenye team.
Yeah. Yeah.
Kila siku mimi naweka bango, naongea nao kama vijana.
Ah. Hii ni yenyewe sana.
Sijui kama umenielewa. Mimi mwezi wa kwanza tulikuwa tunaomba 30 days I prayed with the team. Musicians walikuwa wanakuja. Kwa hiyo akija siku ya mafundisho kuna vitu nagonga. Kama kuna mtu kuna kitu anakifanya, bango umeshaweka.
Shaika bango, sure.
Yeah.
Hata kama analingoa, lakini bango umeliweka.
Analiona.
Kwamba jamani, I need to keep my purity. Kwa hiyo mimi wale wadada kuna wengine wanakuja tu wananiambia, baba, kuna kaka alikuwa nimeamua niachane naye tu maana alikuwa ananilazimisha eti mpaka nifanye hivi ndio iwe hivyo. Sasa jamani, mtusamee wanaume kama tunavunja mahusiano yenu, lakini the truth is we have to keep the truth. Maana kuna watu wameachwa.
Na wanakuja wanatulaumu sisi.
Yeah.
Sasa unamlazimisha mwanamke uweze kulala naye ndo eti that's not. Mwingine anamwambia mwenzake wewe umeokoka sana bana. Imagine.
Se. Shusha kidogo.
Sana.
Usikabie juu sana.
Yeah. Kwa hiyo Pastor Sam, nadhani nitakuwa nimekujibu vizuri.
Kabisa, kabisa, kabisa basi.
Introducing Christ in the life of people, be intentional, pray with them.
Niliona miezi kadhaa iliyopita habari ya Mungu kukupa maelekezo ya kubadilisha jina ilizungumzwa na watu waliipokea katika namna tofauti tofauti.
Yes. Yeah. Yeah.
Nafurahi kwamba ulipost video ku clarify, na naamini Mungu alikupa maelekezo kufanya vile.
Wow. Yes, yes.
Na katika ile video ambayo ulipost, mimi nimeshika jambo moja na nataka tulizungumzie hapa. Hiyo issue ya jina inaweza isiwe ya muhimu sana kuliko hilo jambo ulilozungumza. Ni dakika moja tu la msingi.
Yeah.
Ulivyokuwa tunaanza kuzungumza ukasema kwamba haukuwa unatafuta approval ya mtu yeyote.
Yes.
Na tumeongea hapa kwa urefu kwamba katika maono na makusudi tuliyoyabeba pana nafasi za watu. Yaani ili Mungu anipeleke mahali fulani ananipa watu.
Yeah. Yeah.
Okay, sasa nataka tusaidie hapa. Ni wakati gani ambapo tunatakiwa kuwatumia au kuwapokea watu ambao Mungu anatupa kwa ajili ya kutimiza kusudi, na ni wakati gani ambapo tunatakiwa kuweka mpaka kwamba sasa hapa sihitaji approval ya mtu?
Yes. Wow. Wow.
Ndio hicho kitu cha msingi nataka tu.
That's a very powerful and very profound question. Changing of the name is not the doctrine to me. It is an instruction specifically to me. Discernment spirit itakuambia ni wakati gani unawahitaji watu, ni wakati gani unahitaji uende peke yako.
Wow. Wow.
Sijui kama kuna mtu amenielewa. Why I said I not, sikusema I am not seeking the approval to people, kuwa ignore watu walioko kwenye maisha yangu. There are things you do not need to hear from people for you to move. There are things you need to hear from God only. Rudia tena, watu wasije, mimi inawezekana, unajua na influence kwa neema ya Mungu, na influence kwa sehemu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo watoto wengine wasije wakatokea wakafanya kitu nilichokifanya kwa sababu
Yes.
Yeah.
wamekiona kutokea kwangu. This is the specific instruction with all humility. And Josiah, kwani mwisho wa Josiah ulikuwa ni mzuri? Watu wanaweza kusoma kwenye Biblia, waende wakasome. Lakini there is something that was so connected to me. Sikukaa chini Pastor Gripa na kuanza kuuliza hivi labda nijiite Joshua au nifanyaje. Even to me it was not easy.
I see.
Sijui kama tunaelewana. Even to me it was not easy. But concerning with whatever God want, alitaka kukifanya na kukiestablish. Huu ni mwaka wa 10 wa huduma yangu. Ni kama naanza moja tena. Kwa watu wenye huduma wanaelewa. 10 years umemaliza. It's like you are starting again one.
Kama unaanza. Yeah.
Kwa hiyo ilibidi kuna vitu vingi sana Mungu avibadilishe kwenye maisha yangu. And to make sure, na naweza nikakwambia Gripa, now I am living what God called me.
Wow.
Inawezekana for 10 years sikatai kwamba ndio watu wamenifahamu, lakini now God has shown me his mercy. Na sasa naanza kuona kwamba naishi kile kitu Mungu ameniita.
Ai.
Kwa hiyo ni confidence ambayo naweza nikaielezea. Nawapenda watu, siwadharau watu, usimdharau mtu, maoni ya watu na nini.
I say.
Hii kilichonishangaza pia ni kwamba wewe Gripa, mimi nimekuja tu kuambia mimi naitwa Gwamaka, wala hujui kwamba nilikuwa naitwa Gwamaka.
Kabisa, kabisa.
Yaani hiyo ni ndio maana nazungumziaga, narudi nyuma, ni kitu cha kawaida kwamba wewe umejua tu huyu ni mwimbaji anaitwa Gwamaka, lakini haujui vyeti vyake alikuwa anaitwa nani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nisiwajaji, nisiwaambie nini, ila nawaombea tu. At some point kwa Yesu waliweza kuquestion maneno yake sana, lakini walishindwa kuquestion nguvu.
Yeah. Yeah. Kweli.
Sijui kama unanielewa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
I'm not bragging, I'm not saying anything, lakini acha tumtumikie Mungu, na najua yeye huwa anathibitisha maneno yake.
Amen.
In times atathibitisha whatever that he established.
Mama,
Naomba
Hizi amenyama.
karibu, karibu sana.
naamini kuna kitu Roho ananisemesha. Maana hili swali mwenyewe nimeulizwa mara nyingi na nashangaa hakunipeleka kwenye upande huo. Ila now I hear it. Kwa nini inabidi kusimama mwenyewe wakati mwingine? Wakati Musa ameenda kule Midian,
Ndio, ndio.
akampata yule baba mkwe wake, akapata na mke.
Ndio.
Nataka kuamini kwa maisha aliyokuwa ameshaishi pale, ameshajisahau, yani ameshafika nyumbani. Mungu kuamua kukutana na Musa akiwa kule kwenye bush. Wako hawa wawili, hamjui Mungu. Ndio mara ya kwanza Mungu anajiintroduce kwake. Mind you, background yake amezoea ile miungu ya Kimisri na vitu kama hivyo na nini.
Yeah.
And then Mungu anampa ujumbe mzito namna ile. Akauliza maswali yake yote mpaka akawa convinced.
Yeah.
Musa alivyorudi kwa baba yake, baba mkwe wake, it was kwamba ninarudi kule, nina kazi Mungu amenituma.
Kwa mkwe wake.
At that moment, Biblia sasa haifunguagi kila kitu. Nataka kuamini kibinadamu. Kibinadamu lazima watakuwa labda pia walimwambia, kumbuka sasa uliuaga kule, ulivyokuja hapo ulisema uliua, fanyaje, itakuwaje na nini. Pengine walijaribu kumnanii na mke, sasa Mungu amekupa mke na watu, kwa sababu hata baba mkwe lazima alikuwa awe concerned, huyu akirudi kule asije akauawa, maana unarudi kwa mfalme wa Misri na uliua mtu wao, yani unaendaje?
Yeah. Yeah.
Lakini angalia mbeleni sasa. Haya, Musa akarudi akafanya alichotakiwa kukifanya. Mbeleni Jethro babake wa kiroho, at some point when Moses alikuwa ana struggle na lile kundi, ndio huyo sasa Mungu anamtumia kumwambia, he, mbona una struggle hivyo?
Yeah. Mpa hekima ile. Se.
Kwa hiyo at that point hekima ya Jethro ilifaa.
Yeah.
Faa.
Lakini wakati maamuzi magumu ya kulitoa lile kundi yanafanyika, yani hayakuwa na nafasi.
Yeah.
Wow. Ai.
Hata mimi sikuwaza. Yani Roho amenipa nikiwa hapa, nimekaa na nyie.
I say.
So I think anachokisema ni kwamba
Yeah.
kuna nyakati ambazo ni wewe na Mungu. Ni mtu binafsi na Mungu. Yani ukianza kumuuliza why, kwa sababu ukianza kuuliza why basi inabidi uulize hata wale wazazi wake pia na mwanzo na why, yani why, kwa nini mliamua kumuita Rehema?
Gwamaka.
Au kwa nini mliamua kumuita Gwamaka?
Agoma. Okay.
Tuoje na wazazi wetu. Kwa sababu kuna muda pia lazima kuna mtu, kwa mfano kuna watu wana majina ambao mimi na uhakika hata wao wenyewe wanakaga na wazazi wao wanauliza kwa nini mliniita hili jina? Kwa sababu sijui mie nimekuwa na watu wanakwambia, yani unamwambia hili jina yani limekuwa kama a pain on my life. Lakini tunapoenda kwa sisi ambao tunamwamini Mungu, kuna majina ni mazuri wala hayana shida. Maana wengine wanapata shida kwa sababu jina Gwamaka maana yake ni nzuri.
Mama, kwa dakika moja basi. Siku ambayo pastor anakushirikisha hilo jambo ulilipokeaje?
You'll be surprised. Kwa session ambayo tulikuwa nazo, mfululizo wa session tulizokuwa nazo, kuna vitu ambavyo yani unajua vitu vya Mungu havitokeagi kama nanili tu, kama bomu tu, una
Yeah.
Yeah.
Fine.
discernment, yani unakiona. So tulikuwa tumeshaanza haya maombi tokea hiyo Januari. Hapo tulikuwa ni wiki ya 3 kama sikosei.
Ndio.
So tayari kuna elements fulani nilikuwa nimezi, kwa sababu I must say tumefanya maombi mara nyingi na timu, kwa sababu huduma bila maombi haiendi.
Yeah.
But there was something peculiar kuhusiana na haya maombi ya 2025 tulivyoyaanza na hata hatua ambazo alikuwa amezichukua. There's a way, there was this unity in the spirit. Nilikuwa namwambia mara nyingi.
Mke wangu anashinda kusema mimi niliumwa kuna kipindi mnakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo kufunga ilikuwa ni changamoto. But this time God was able to help me to fast for 30 days.
Yaani alipata personal conviction ambayo mwenyewe unajua huyu mtu akikwambia leo, kwa sababu hakuanza tu kwa kusikia jina.
Say. Say.
Yaani it was one thing after the other. Tukikutana kwenye zile sessions za maombi na ile consistency iliyokuwepo, kulikuwa na vitu Mungu ameanza kuvifunua. So nikikumbuka hata maombi yale ya wiki ya kwanza tulikuwa tunaomba sana kwamba kill the flesh and let the spirit in us, kill us, let you live.
Yes. Kill us, let you live.
Kill us.
Kill us.
Wiki karibu mbili.
Attribute, character,
I say.
Yani Mungu huwa kila kitu, let us come.
let you live. Yes.
So I remember it was in the morning. Ananiambia, my wife jana, maana alikuwa hayuko Nyuge, alikuwa analala pale ofisini. Alihama nyumbani for 30 days. Ndio maana nakwambia kuna vihatua hatua fulani vilikuwepo ambavyo I know not in his wildest dreams hajawahi kuniambia nina mpango wa kubadilisha jina. Yaani kama wewe hata mimi ilikuwa ndo news ya siku hiyo. Nisema tu nilipata wa kwanza. But I remember thanking God.
Kwamba whatever he encountered,
Mm.
let it be real.
Mm.
Sasa Mungu hachelewi.
Mm.
Yaani ndani ya hiyo wiki it was jina, then it was another and another, then unajua huyu kuna kodi alikutana nayo kweli huko kwenye ulimwengu wa roho ambayo, yeah, because as a husband and wife we have to be real.
So. Mm. Mm. Okay.
Kama kulikuwa na mpango ningeshaujua,
Mm.
Mm. Mm.
angeshawahi kunishirikisha.
Yeah.
Tangu tumeanza kudate hakuna siku ambayo amewahi hata kufikiri au kusema nahisi
Mm.
Hili jina linanizuia vitu wewe.
jina langu lina shida, kuna vitu labda hili jina linanizuia na nini.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo na kwa sababu ninamjua na aliye mwenyewe alisema, yani nilikuwa najua sio kwamba ni kitu ameskani sasa jina lipi basi zuri kwenye Biblia, no.
Mm. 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 Mm.
Yani ni ile kwamba kweli mtu amekutana na Mungu, ameisikia hiyo sauti, kwa sababu Mungu anaongea hata sasa, hata yani kelele ni nyingi, lakini Mungu bado anaongea, na wanaoamua kumsikia wanamsikia.
I see. Kabisa. Kabisa. Mm. Mm. Namsikia, sure.
Ni vile tu tunaishi kwenye jamii sasa ambao a lot of people have opinions over our ministries and
Mm.
Yeah.
lives, lakini bado lazima uweze kumsikia Mungu wewe kama wewe na unakifuata obedience, because hajakisema hichi kitu, lakini he has more to lose kama ni kwa matakwa binafsi tu kwamba today you want to be Josiah, and kidunia dunia today wengine wanasema Gwamaka
Mm. Mm. Mm.
Brand.
was a brand,
Yes.
Mm. Ah, okay.
yani Gwamaka Mwakalinga
I killed the brand.
Eh, eh.
Mm.
ndo jina ambalo lilikuwa limesha taradadi.
Okay.
Embu kwa jinsi ambavyo watu wanapambana kutengeneza majina leo, watu wananunua accounts, watu wanafanya hiki na hiki. Who in their right mind utaamka asubuhi leo useme umeshajulikana kama Pastor Sam Gripa? Yaani mtu akisikia tu Pastor Sam Gripa anatulia, anasikiliza afu leo
Mm.
By the way, unajua mialiko pia inapungua kwa sababu
yani hata watu wanaweza wakaacha kukualika,
Ah, I see.
Yeah.
lakini mwingine bado anakutafuta kwa jina Gwamaka hakupati.
Mm.
So you are losing a certain connection.
Yeah.
So it must really be God. Yani wewe, yeye ndo anania zaidi na Mungu wake kuobey kile kitu
Mm.
Mm, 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 mm.
alichokisikia kuliko mtu yoyote, kwa sababu hata yeye sio kitu ambacho unasema labda Mungu nimekuelewa kwa haraka.
Kuliko mtu mwingine.
Yani yeye mwenyewe inabidi aielewe na Mungu kwamba where are you really taking me that I have to leave this, ni kufuate unachokitaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo for the comfort ya watu wanaopenda huduma ya kwetu, wamekuwa wakitufuatilia, wawe na amani tu.
Mm.
Mimi hapa wanaweza wakanitumia kama nani. Mimi nimeona kwamba mtumishi yuko kwenye msimu mpya, yuko mahali salama sana.
Yuko bado salama.
Yaani kama walikuwa wanafurahia ile Gwamaka, basi wakae mkao vizuri, waendelee kumwombea.
Eh. Mm.
Yajayo yanafurahisha zaidi.
Mm. Amen.
Kwa sababu mimi na Mungu, mtu akikutana na Mungu, you should expect more.
Eh.
Yeah.
Labda naomba nimalizie watumishi wa Mungu, najua ina
Ndio basi, karibu karibu karibu. Alafu ukiwa unamalizia pia basi utuambie ni ngumu au rahisi kiasi gani kumtii Mungu kwa mambo mazito kama haya.
yaani wewe mchungaji, ndio
Mm.
Ndio hivyo.
maana nilikuja kwenye hii nani, kwa sababu nilijua huyu mchungaji ana maswali ambayo nilichukua nataka nimalizie ni hicho, to seal that. Naendelea kuwakumbusha kuna vijana wananiangalia, wanajifunza kutoka kwangu, lakini kuna watu pia ambao wamekuwa inspired na mimi, sijakengeuka.
Ndio. Mm. Kabisa. Ni muhimu tuliweke hilo sawa kabisa.
Alafu tubaki tu hapo kwamba I love God
Yeah.
Mm.
and there is nothing that will separate me with the love of God.
Amen.
Nilikuwa nimekaa hapa na tafakari, wanasema watu wasiotaka kukua wanaogopa kufanya makosa.
It's true.
Mm.
Wasiotaka kukua wanaogopa kufanya makosa, na ni watu ambao wanaogopa kufanya maamuzi kwenye maisha yao.
Oh, yeah.
Hiyo ni kwenye level ya kimwili.
Mm.
Hata kimwili yenyewe usiogope kufanya maamuzi kama kuna kitu umekuwa convicted from inside, yani unasikia kutokea ndani.
Sikia.
Hiyo ni kwenye hali ya kawaida,
Mm.
hiyo ni kutokana, sio jina tu.
Yeah.
Lakini nataka nikwambie watu ambao hawataki kukua wanaogopa sana kukosea. Na kukosea, wengine wanaogopa kukosea kwa sababu watu watawaonaje. Kwenye maisha yako never usiogope kufanya makosa. Na simaanishi usiogope kufanya dhambi.
Mm.
Kuna mtu amenisikia vizuri.
Yeah, yeah, sure, sure.
Yeah.
Ogopa kufanya dhambi, ila usiogope kukosea.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana I said my mistakes, they are not who am I. They are not, yani makosa yangu hayanitambulishi na hayanipi, sio identity ya kwangu.
Get it. Yeah.
Mimi najitambua ndani ya Kristo. Kwa hiyo vijana wanaonisikia na wazee wanaonisikia, nampenda Yesu. And that's the key. Kama Paulo alivyosema kwamba hapa kwenu nyie mimi nimekuja, sitaki kusikia kitu kingine chochote but Christ and him crucified.
Short.
Hicho ndo kitu nachokiangalia. Lakini hilo swali ambalo umeniuliza hapo mwishoni, namna gani ilivyo ni ngumu. Hivi unajua unaweza watu wakakuacha kabisa, wakukana. Na let me tell you, kanisa lisikie, revival inatenganishaga watu sana. Ai, nimesema kitu kigumu. Sometimes revival will come to separate you kwa nguvu. Hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, unajua wale jamaa wakuwa, yani huyu aende kwa Gentiles, huyu aende huku, haikuwa rahisi sana kuseparate.
Yeah.
Mara nyingi watu wanataka kustick kuwa pamoja.
Yeah.
And one of the attribute of growth is separation.
Separation, sure.
You have to know that. Na Samu, ukitaka kujiona umekua, ufike wakati ambao you can release people even in your ministry.
Yeah.
Let them go. Kwa hiyo sio rahisi kuliishi kusudi la Mungu kwa sababu ni la Mungu, sio la mwanadamu. Ni swali uliloniuliza.
Yeah.
Itafika mahali kuna watu wataanza kukuona. Yesu Nazareti alishindwa kufanya miujiza mingi kwa sababu ya unbelief ya wale watu. Huyu jamaa tunaishi naye, huyu jamaa tunamuona. Walishindwa kumwamini. Lakini Yesu aliendelea kufanya huduma. Unadhani ilikuwa ni rahisi kukataliwa kwao? Kwao hawamwamini, lakini akitoka kuna kitu kinafanyika. Issue haikuwa kwa Yesu, ili issue ilikuwa kwa hao watu wasioamini. Nguvu ilikuwepo bado. Ngoja nikwambie, kuna vitu Mungu atakufunulia, wao watashindwa kukuamini, but keep moving. One thing au naweza nikamwachia kijana mmoja one verse, ni kutoka kwenye kitabu cha Isaya, ni Isaya 40, ile huwapa nguvu wanaozimia, ongezea, he gives them strength.
Yeah.
Kwa hiyo Magripa, mimi nikwambie ni ngumu, ni ngumu, wala nisikwambie, nisikupampa, yani nisifanye pampering na mke wako.
Yeah.
Mimi najua mko na kanisa, najua kuna muda huyu mama anaweza asiseme, kuna muda anaweza akakaa ndani jifungie akasema, na hivi hatuwezi kuchukua another path. Na one of the sign that you are with God, it is opposition. One of the sign. Sija conclude kwamba ukiwa na opposition zote kwamba uko na Mungu, but one of the biggest sign that you are with God is opposition.
Kwamba
Kwa sababu we are not of this world, we are living with the people ambao wengine wako wameipenda dunia sana, lakini wewe umechagua kuto kuipenda dunia, kupenda kitu tofauti. Lazima uende nao tofauti. Kwa hiyo sio rahisi, utazushiwa kaka. Bana, Samu anatembea na wanawake, Samu anafanya hivi. Hapo ni tu baada ya kusema mimi na Mungu tumeamua kukamatana. Kwa hiyo it's not an easy task. Ila kuna hichi kitu nikizungumza, seven spirits of the Lord. Praying for the Spirit of God to come. Yesu anasema, the Spirit of the Lord is upon me, he has given me, he has anointed me. Kuna issue spirit of power, spirit of knowledge, those things. Seek to know God in that level. Itakusaidia sana kuishi maisha mepesi na asiwe na nini. Yeah, that's the thing.
Hey, watu wa Mungu, hii ni hatari.
Yeah. Yeah.
Naamini tumepokea mengi sana.
Yeah.
Na kwa kweli tunashukuru sana Pastor Josiah pamoja na mama.
Yes. Yeah.
Imekuwa na faida, yani kuna hatima zimeokolewa kwa sababu nyinyi mmekuwa tayari kuzungumza. Yaani tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utayari wenu na kule kufunguka kuyaongea haya. Na kwa kweli kama kuna kijana ambaye baada ya kuyasikia haya ataenda kinyume, ameamua kupotea. Unajua na kupotea ni maamuzi, eh? Mtu anaweza
Yeah.
It's a choice.
akaamua kupotea. It's a choice. Unaamua tu kwamba upotee. Lakini tunaamini kwamba kama utayachukulia katika uzito wake yatasaidia sana. Sasa mimi niishie hapa, tutamalizia mbele kidogo, lakini mwachie mama mchungaji hapa. Kuna game kidogo tutaicheza tukiwa tunamaliza.
Tuicheze hiyo game ili akili zikae sawa hivi na nini, maana tumeongea mavitu mazito, yani mpaka tunasikia kulemewa hivi.
Yaani ubongo unachemka.
Kwa hiyo tutapewa hiyo game na mama hapo.
Hatujawa kwenye media muda mrefu. Kwa hiyo
Yeah, sure.
Yeah.
mmetuita sisi tume.
Kabisa. Yaani na sisi tumeipokea hiyo bwana, tunashukuru sana kwa kibali. Mama atatuelekeza hii kitu hapa, pastor na mama, alafu tuweze kwenda nayo vizuri.
Haya.
Okay, tutacheza game rahisi kwa sababu I know madam unaimba, pastor unaimba. Kwa hiyo it's something ambacho mnajua mnaweza mkakifanya.
Okay.
Kwa hiyo nataka wote tuwe yani yeah, kubwa ni kupima tu usharp, kuchangamsha tu ubongo haraka wa kurespond.
Lakini haihitaji sauti nzuri, maana sauti zimekauka. Basi.
So nitaanza na mfano, kumtolea mfano, then after tuta engage wote, tutacheza nyinyi. So nitakuwa nasema neno, then you sing a song from the word I say. Sawa. Uko tayari? Naanza kupa mfano.
Subiri sana, huo wimbo unaojulikana unautungia baba.
Hamna kutunga, wewe ni mtunzi mzuri, hamna kutunga.
Kwa lazima huo unaojulikana. All right, sawa.
Hata kama mimi siujui, lakini ni wimbo ambao upo.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa. Macho. Kwa hiyo nikisema hivyo, mfano anaanza
Nitainua macho yangu nitazame milima.
Na msema macho unaweza ukawa wimbo wa Kiswahili au wa Kiingereza.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo
Amesema macho, kwa hiyo not eye, amesema macho.
Au madam lugha inaweza ikawa ya Kiswahili namsumbua kidogo.
No. Yaani amesema macho. Macho si ni eyes. Kwa hiyo ninaweza nikaimba wimbo wote ambao unahusiana na
Tuipe hiyo tuipe.
Hiyo tuipe ili au pastor unasemaje?
Haya, sawa.
Usiipe?
Basi itabidi
Sawa.
nyimbo za Kiswahili.
tuweke na maneno ya Kiingereza maana tutamnani.
Tuweke na Kiingereza, all right, sawa.
Kwa hiyo atakayekuwa wa kwanza ku respond anachukua marks.
Na Maxi. Yeah.
Are we ready?
Yes.
Let's go.
Okay. Nguvu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Wise.
Oh, dalili za kushindwa.
Twende, twende, twende.
Juu.
Uko juu ya vyote.
Madam utatoboa kweli?
Dalili za kushindwa tena.
Twende, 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 twende.
Praise.
Praise the Lord. Oh my God.
Sawa.
Noma sana. Nuru.
Nuru ya
Nuru yangu ni wewe Yesu.
Amechukua. Au mgawane nusu nusu Max.
No. Wewe unachukua namba ngapi ngapi hapo?
Max, ni muhimu, ni muhimu. Hapa tayari anaongoza pasta.
Ngapi ngapi? Unaongoza kwa ngapi?
Tatu.
hiyo ya tatu umempa.
Tatu, pasta tayari ana tatu. Basi tumpe nusu. Iwe 2.5, 1.5.
2.5, 1.5. Sawa. Kweli.
Kweli Bwana una nguvu.
Huo mbona siujui wimbo wa nani?
Kweli hata mwenyewe sawa. Hata mwenyewe.
Hapo ametupiga.
Ametupiga. Huo wimbo upo kweli.
Au umetungia baba basi, maana kwenye hilo eneo huko vizuri.
Kweli nimetunga hapa.
Hiyo ametunga na huo wimbo haupo.
Kwa hiyo hapo amekosa.
Hapo amekosa.
Haya.
Amekosa sawa.
Glory.
We give you glory, Lord.
Hiyo
Basi wote tu
Ayo
tumeenda
hapo, hiyo mmeenda wote.
wote haya.
Wote mmeenda sawa. Haya, uzima.
Uzima.
Ndio, ndio.
Kula. John Kabishe.
Yaani ukikaa.
Kwa hiyo anaongoza pasta hapo.
Nakuonea huruma.
Yaani sijui kama natoboa.
Light. TikTok.
Light of the world, you step down.
Yeah.
Hili zoezi linamkeva.
Zimeisha bwana?
King.
Okay.
You're the king of Zion, lion.
Nahisi nimekata tamaa.
Leo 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 nimekuweza.
Yeah. Leo umeniweza kwa kweli.
Maana game nyingi sana anishindaga huyu.
Yaani mwenye nashangaa.
Mamlaka.
Mamlaka na nguvu.
Mamlaka na nguvu.
Mara wanatembea.
Anapacheza nyuma mwenzake.
Ametembelea kwangu.
Hapo nimekataa.
Ah, mzee.
Yaani wimbo ningekuja zaidi ya huo.
Two more to go.
Okay, haya.
Aha.
Pendo.
Your love is kind.
Yeah.
Okay.
Lakini sheria ilikataa mwanzo, ila
Imekataa.
Lakini tumpe kwa sababu ipo nyuma sana.
tumpe, tumuone huruma kwa kweli.
Amani.
Amenifanyia amani.
Inakuja Paul Clement lakini
Tayari.
Tayari, yeah.
Ah, hizo imekuwa njema sana.
That was nice.
Yeah.
nitapata shida leo.
Kwa kweli leo sasa, leo bwana mambo yamekuwa mengi.
Yeah.
Watu wa Mungu tunashukuru sana kwa kuungana na sisi.
Yeah.
Pastor Josiah pamoja na mama tunashukuru sana.
Sana.
Na kwa kweli tumefarijika sana kuzungumza na ninyi, kufurahi pamoja, na mmetufungua kwa mambo mengi mno ambayo tunaamini yatahudumia vizazi vyote vinavyokuja.
Amen.
Na kwa kweli Mungu awabariki sana. Pastor, Mungu akubariki sana kwa kukubali wito.
Thank you so much. Thank you so much.
Nafahamu, yani nilikuwa naongea na timu, tumeweka listi pale kwamba sasa hii tumuite Pastor Josiah. Tukawa tunasema kwa wingi wa ratiba zake kweli tutaweza kweli? Atakuja kweli? Lakini tunashukuru sana kwamba ulikubali kutenga muda kwa ajili yetu, na kwa kweli tunajisikia vizuri, tunajisikia kupendwa sana.
Thank you. Glory to
Kwa kweli tumekuwa tukilionja pendo la Mungu kupitia wewe mara nyingi sana, na hatuwezi kabisa kupuuza.
Amen.
Kuna nyakati ambazo mbali na nani pastor, unajua mbali na kwamba pastor alitupa nafasi pale kufanyia ibada pale Essence.
Nadhani wakati umefika.
Unajua mara kibao tumekuwa tukichukua vyombo tukiwa na event pale Essence. Kwenye uzinduzi wa kitabu, mimi sikutarajia kama pastor angekuja uzinduzi wa kitabu changu cha kwanza. Nikamuona huyu hapa.
Yeah.
Yaani siku ile ndio
Yeah, nashukuru Mungu sana.
Pastor, Mungu akubariki. Nashukuru sana kwa upendo.
Tunafaana.
Asante sana.
Tunafaana.
Nashukuru sana kwa upendo.
Yeah.
Watu wa Mungu, tulikuwa na Mr. and Mrs. Josiah.
Yeah.
Na tumejisikia vizuri mno kuwa nao. Wewe cha kufanya, endelea kuwajulisha wengine kuhusiana na Love Covers Podcast. Subscribe hapo chini, like, comment. Na kwa kweli kwa sababu sisi tumeokoka, tunatarajia comment ziwe zilizookoka pia. Au ni vibaya kusema hivi? Ni muhimu. Kama kuna kitu ambacho hujakielewa ungehitaji clarification, ni vizuri kukiuliza kwa utaratibu, kwa sababu tupo kwa ajili ya kusaidiana.
Yeah. Thank you.
Kwa hiyo tusije tukatengeneza image isiyo nzuri kwa habari ya ufalme. Tunaujenga ufalme, kwa hiyo tujitahidi kuyaelewa yote ambayo tumeyazungumza hapa katika upendo. Hakuna hata moja ambalo limezungumzwa kwa lengo la kubomoa au la kuharibu taswira ya mtu yoyote au kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tukitembea katika hiyo, tutafika mahali Mungu anakusudia tufike. Watu wa Mungu tunashukuru sana, na kwa kweli tuwatakie siku njema, na tumefarijika sana kuwa na ninyi.
Thank you so much.
Karibuni sana wakati mwingine.
Nashukuru sana ndugu.
Nashukuru
Mungu
Amen, amen.
sana.
Asante
awabariki sana.
Yeah.
Thank you so much.
sana, asante sana Pastor.
Blessed you.
Asante sana, tunashukuru sana. Mama, tunashukuru sana.
Jisikia vizuri jamani.
Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Jamani, kwaherini mpaka wakati mwingine, mbarikiwe sana. Amen, amen.